Hii ni dakika 90 Jumatatu nyingine tena ambayo tunakwenda kuchambua matokeo na matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwenye mpira wa miguu. Na weekend hii shughuli ilikuwa ni moja tu, na timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Burundi. Tutakwenda kuangalia kiundani kabisa nini kimetokea ndani ya dakika 120 za mchezo huo. Mbali na hayo, tutakwenda kuangalia pia wananchi wakiendelea na kambi yao pale Mwanza. Takwenda kuangalia mchezo dhidi ya Pamba, na kumbuka David Molinga Falcao akifunga goli lake la kwanza. Takwenda kumwangalia kiundani kabisa mchezaji huyu, lakini pia takwenda kuangalia mabadiliko ya ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Yote hayo ni ndani ya dakika 90 kwa siku ya hii leo. Siko peke yangu, niko na jopo langu la wachambuzi hapa. Niko na Pasco Kabombe. Kizungu ni Pasco, Kiswahili ni Pascali.
Ndio huyo.
Ndio hivyo eh?
Pascal ni Kiswahili na Kifaransa.
Na Kifaransa.
Pascal.
Charles Abel, Kizungu ni Charles, Kiswahili ni Charles.
Charles.
Niko na Abdullah Mkeyenge, Kiarabu ni Abdullah, Kiswahili Abduli. Yes.
Akiwa na hela anaitwa Dula.
Akiwa na hela
anaitwa Dula.
Akiwa Blazameni je?
Ni kama Muhammad, ukiwa na hela unaitwa Mo, ukiwa na hela unaitwa Mudi. Yes. Halikadhalika na Tobias Sebastian, tunakwenda kuangalia tukio moja baada ya nyingine. Mimi naitwa Ahmed Ali, lakini kabla kwenda kuangalia kiundani kabisa kuhusiana na kile ambacho tumekuandalia, hebu fuatilia tukio hili. Yes, huyo ni Juma Kaseja akipigiwa makofi na waandishi wa habari baada ya kufanya kazi kubwa kwenye mchezo wa jana. Pasco, ni sawa kile ambacho kimefanyika?
Ni sawa kwa asilimia 100 zote. Bahati mbaya tu asilimia waliweka mwisho 100. Lakini zingekuwa zimezidi tungeziongeza hapo.
Tulitarajia lakini ile ifanywe na mashabiki, sio waandishi.
Pale tuko waandishi peke yetu. Hiyo ni press conference yani ni eneo la waandishi peke yao.
Ndio.
Na ile timu ya taifa sio klabu. Kwamba sasa mnafanya wakifanya vizuri.
Charles, tukio lile ni sawa?
Unajua mpira ni mchezo wa hisia.
Ndio.
Na kwa maana ya mchezo wa hisia, unajua kuna wakati hisia zinakuja. Tunakumbuka kwamba mwandishi na anabakia kuwa ni Mtanzania, anabakia kuwa ni raia wa nchi husika. Kwa hiyo unajua hisia kama hizi zinatokea wakati mwingine professional wise, kwa eneo ambalo tukio limefanyika kwa kile chumba si jambo zuri. Yaani hakuna sheria ambayo inamdhibiti mwandishi kushangilia taifa lake. Lakini kwa eneo lile, kwa sababu ni eneo si tu mwandishi wa Tanzania, inawezekana kulikuwa na waandishi wa Burundi. Kwa hiyo kawaida si jambo zuri kufanya kitu kama kile katika chumba katika cha waandishi wa habari kama vile. Lakini unajua wakati mwingine hisia zinazidi.
Ndio.
Yaani zinaacha kila kitu. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi nikawalaumu waandishi ambao tumeshangilia, tulikuwa tumeshangilia wote kwa Juma Kaseja kwa sababu hisia zilizidi.
Yep.
Lakini pia siwezi nikasema kwamba tulifanya makosa. Yaani hatuwezi tukashtakiwa kwa jambo ambalo tumelifanya, lakini kwa wakati mwingine tunatakiwa tujitahidi kudhibiti emotions zetu.
Mkenge, tulitarajia tukio lile la watu kumshangilia Kaseja lifanywe zaidi na mashabiki na sio waandishi wa habari ambao wapo kazini.
Kwenye Kaseja alivyotoka uwanjani alikuja kwenye eneo letu. Sasa sikujua labda kama alivyotoka hapo alienda kukutana na mashabiki labda akamfanyia vile kama sisi ambavyo tumefanya. Lakini alivyotoka uwanjani alikuja kwenye eneo letu, kwanza alikuja alizungumza, baada ya kuzungumza ndo tukaanza vile kumshangilia.
Tobi, mtazamo wako juu ya hili tukio?
Mimi naweza kusema mwenyewe nipo 50 kwa 50. My professional wise, inaweza kaa inatukaba. Of course mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashangilia au wanaonyesha kuna kushangilia kwenye ile tukio ambalo lilitokea pale. Kwa professional inaweza kuwa kwa upande fulani maadili ya kazi inakaba, lakini kilichopelekea kufanya vile ni ule unaweza kusema undani wa kile kitu ambacho amekifanya Kaseja. So mimi wala si wewe au si mtu mwingine yote, huenda ingetokea hata kwa watu wengine, hata hao ambao wanatusimamia sisi hapa, wakubwa wetu wa kazi, wakubwa wetu kimaadili, kwa kitu ambacho amekifanya Juma Kaseja jana na aina ile ambayo tulikutana nao, huenda angefanya zaidi ambacho tumefanya sisi pale katika mchezo wa jana. So far naweza nikasema kichofanya tupelekee vile ni kile ambacho amekifanya Kaseja, na sio katika mechi hii tu, ni tangu katika mechi za kufuzu kwenye CHAN. Ameonyesha kiwango kikubwa sana mechi ya ugenini Kenya na kwenye mechi ya jana.
Kimsingi hakuna dhambi kwa mtu kumshangilia shujaa wao. Kwa jana Kaseja alikuwa shujaa na hakuna Mtanzania ambaye kwa namna yoyote ile angeweza kudhibiti furaha yake. Ndio maana hali kama ile ikatokea. Usisahau pia waandishi pia wana mioyo, lakini pia wanaipenda Tanzania yao. Ndio maana wakalazimika kumpa heshima yake. Najua heshima mtu mpe akiwa hai. Subiri tena atangulie mbele za haki ndio wanza yule alikuwa legend, yule alikuwa senior. Makala ndefu. Sasa hivi Kaseja anatakiwa fahamu kwamba tunampenda, tunamheshimu na tunamkubali.
Anajua kutupa raha.
Na anajua kutupa raha.
Katika watu ambao wanajua kutupa raha Tanzania bwana ni Kaseja.
Ndio.
Ni sehemu muhimu ndo anatupa sisi raha.
Kumbuka hichi anachokifanya hapa ni mara ya pili.
Ndio.
Ya kwanza ilikuwa kwenye michuano ya CHAN.
Pasco, tutarejea, bado nina hamu kweli na wewe, maana najua una vitu vingi umemshuhudia Kaseja kwenye mechi nyingi za hapa karibuni na zote akifanya vizuri. Bana, kiujumla ni kwamba Tanzania imefuzu kwenda kushiriki hatua ya makundi ya kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Lakini mechi jana ilikuwaje, Chazabel?
Ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri. Mimi naamini katika mechi ambazo mashabiki wamepata kile ambacho wamekitolea hela kwa kiingilio, imestahili, imeendana na thamani ya kile ambacho wamekitoa, kwa sababu timu zote mbili zimejaribu kuonesha kiwango kizuri. Stars wakimiliki mpira kwa sehemu kubwa ya mchezo, wakitengeneza nafasi nyingi, pasi nyingi zilifikia walengwa, lakini bahati mbaya tukakosa, Stars ilikosa ubunifu katika eneo la mwisho la timu pinzani, yani katika eneo la kushambulia. Burundi tumewaona muda mwingi walikuwa wanajaribu kukaa nyuma na kutengeneza na mashambulizi kupitia kwa mashambulizi ya kushtukiza ambao walionekana ni tishio. Eneo lao la katikati baadaye walitawala, kuna muda fulani walitawala na wao wakaweza kutengeneza nafasi zao ambazo zilikuwa ni tishio kwa Tanzania. Kwa hiyo na wachezaji mmoja mmoja Burundi, kama ambavyo tulionyesha tangu mechi ya kwanza ilivyokuwa, waliweza kujaribu kuonesha thamani yao kama wachezaji wa kigeni wanacheza soka la kulipwa nje ya nchi. Kwa hiyo kiukweli ni mechi ambayo ilikuwa ni ya kiufundi na mbinu, na naamini mpaka inakuja kufika hatua ya kwenda kwenye mikwaju ya penalty ni matokeo ambayo yalistahili kwa namna ambavyo timu zote mbili zilicheza. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ya kimbinu na ubora wa wachezaji mmoja mmoja tuliona kila upande ukijaribu kutafuta namna ya kuweza kupata matokeo, na mwisho wa siku ikaenda kumalizikia kwenye penalty, matokeo ambayo binafsi naamini yalikuwa fair kwa timu yote. Hata kama kwa mfano ingetokea bahati mbaya Taifa Stars ingepoteza, nisingekuwa na deni kwa timu, na hata hivyo Burundi wamepoteza, siwezi nikawalaumu. Nadhani ilikuwa ni mechi bora, na hata mpira ulivyomalizika nadhani hata nahodha wa Burundi alikiri hilo, Saido Berahino alikiri kwamba ni mechi ambayo ilikuwa ni ya wazi, kila upande ulijaribu kucheza kwa kadri ya uwezo wake, wachezaji walitoa kila walichonacho, lakini mwisho wa siku timu ambayo ilikuwa na bahati, mimi naamini penalty ni bahati siku zote, ikaweza kutinga katika hatua inayofuata. Kwa hiyo binafsi niwapongeze Burundi kwa kiwango walichokionyesha, niwapongeze Taifa Stars kwa kiwango ambacho wamekionyesha na hata kupata matokeo ambayo yametuvusha.
Penalti ni bahati, lakini kwa Juma Kaseja si bahati. Juma Kaseja kudaka penalti, huo ni uwezo wake binafsi. Amefanya hivyo pale Kasarani Kenya, lakini pia amefanya hivyo kwenye mechi ya jana dhidi ya Burundi. Lakini Kaseja ameanzia wapi kwenye kudaka penalti? Hebu tukamsikilize Kanali Idi Kipingu, mwenyekiti wa zamani wa BMT, mkuu wa zamani wa shule ya sekondari ya Makongo. Atuambie tu Kaseja alimuona wapi na alidaka penalti ngapi kwa mara ya kwanza akimuona. Ulikuwa unapata wapi watoto wenye vipaji?
Mimi nilikuwa mshiriki mkubwa sana wa UMITASHUNTA, michezo ya primary. Hakuna mashindano ya kitaifa ya primary nilikuwa nakosa. Na kusema kweli enzi zile utapata watu wazuri sana kwenye primary. Tunalolipata sasa hivi ni kwamba kwenye primary hakuna shughuli nyingi za michezo. UMISETA, UMITASHUNTA inachukua kama tukio tu kwamba katika kalenda kuna UMITASHUNTA. Basi sio kwamba ni maisha ya kila siku ya watoto wanacheza. Kwa hiyo UMISETA au UMITASHUNTA inakuwa ni sehemu ya kwenda kuwatathmini walioyafanya kwa mwaka mzima. Sasa hivi ni kinyume. Hata UMISETA shule nyingi hazina nini, hazina viwanja. Shule nyingi wala hazichezi. Au kwenye shule unakuta kuna mpira mmoja tu. Sasa kuna kujifunza kweli hapo. Kwa hiyo kipindi kile ukienda UMITASHUNTA unakuta kweli UMITASHUNTA. Wewe fikiria mkusanyiko wa UMITASHUNTA ambao ndo tulipowapata watu kama Kaseja, Musa Hassan Mgosi, Na wachezaji wengine wengi tu. Unaona, unajua kabisa ilikuwa shughuli kweli kweli. Ya.
Kaseja walimpataje pataje? Hebu tukumbushe kidogo.
Iringa. Kaseja alikuwa goalkeeper wa tatu wa Kigoma. Goalkeeper namba 1 mgonjwa. Namba 2 sijui alikuwa na kwa ikabidi Kaseja akae. Wanacheza na Dar es Salaam. Alidaka penalty. Akawapo ushindi Kigoma. Penalty kama 2 au 3 hivi. Unaona, kalikuwa kadogo sana na haikuwa rahisi kukaweka kawe ka goalkeeper wa kwanza. Lakini katika mazingira yale akakaa golini Yesu hiyo. Kakadaka sana. Mimi nikaona na umri wake nikasema huyu atakuja kuwa mchezaji wa taifa.
Kanali Kipingu huyo, miaka ya 90 hiyo alimuona Kaseja pale Iringa akidaka penalti 3, na kuanzia hapo akasema huyu atakuwa golikipa mkubwa wa taifa, na kweli limejidhihirisha hilo. Na hii ni kwa mara ya pili tena Kaseja anarejea kuwa golikipa mkubwa wa taifa. Pasco, memsikia Kanali Kipingu, lakini sifa nyingi zinaenda kwa Kaseja. Watu wanahoji kwa nini Kaseja peke yake, kazi ikafanya peke yake.
Kazi hajafanya Kaseja peke yake, ni kwa sababu kuna mtu alifunga, ndio maana tukafikia kwenye hatua ya penalty. Kama tusingefunga sisi, ina maana tulikuwa tunatolewa moja kwa moja. Kuna mambo mengi yanapelekea mpaka kwenye kufikia hatua hiyo, lakini pia ni kwa sababu watu walimlinda asifungwe magoli mengi, viungo alizuia mipira na kupeleka mingine mbele, lakini pia maforward walijitahidi na wenyewe na kupata hilo goli ambalo Samatta alifunga. Ni muunganiko wa timu nzima, lakini hiyo tunajua dunia nzima lazima kuwe na man of the match, hiyo haiepukiki. Hamwezi kuwa wote 11 man of the match, hata mcheze kwa kiwango kikubwa kwa kiwango kipi, lazima kuna mmoja tu ambaye atakuwa ni man of the match. Kwa hiyo kwa ile mechi kwa Watanzania waliokuwa wengi wameona ni Juma Kaseja, ambayo kwa kweli kupingana na hilo jambo unabidi ujue na takwimu nyingi sana yani za kutosha, yani kumshawishi mtu akubali kwamba ni huyo unamtaka wewe na sio Kaseja, kwa sababu mechi imeamuliwa kwa kupigwa penati.
Ndio.
Kweli walopiga hawajakosa. Ilikuwa ndo sifa moja hapo kwamba pamoja na kwamba amedaka na wale wangekosa ingekuwaje? Lakini sasa wale wametumiza majukumu yao. Lakini kwa wanasema takwimu za penati, asilimia za kupata goli ni kubwa zaidi kuliko za kukosa. Yaani uwezekano wewe kupata penalty ni mkubwa kuliko kwa kipa kuzuia.
Ndio.
Kwake inakuwa mdogo. Sasa yule ambaye ana uwezekano mdogo wa kuzuia penalty isiingie ndio kazizuia kuliko yule ambaye alikuwa na asilimia kubwa za kufunga. Ndipo hapo ambapo yeye anakuja ananyanyuka juu ya watu wengine. Lakini dunia yote kipa akipangua penalty moja na timu ikashinda, hata wachezaji wanaenda kumbeba yeye. Ndio maana unaona hata ile mechi ilipomalizika pale wachezaji wote walimfuata yeye Kaseja. Sasa wachezaji wamekubali wote, wameenda kumbeba juu juu. Sisi tunakataaje? Haiwezekani. Na sisi lazima tuungane na Watanzania wengine wote na nini. Na hiyo ni hoja dhaifu sana kusema kwa nini Kaseja ndo wachezaji wenzako wamekubali kwamba yeye kweli hapa kweli amejitahidi. Sisi tumepiga tumepata, lakini tulikuwa tunamtegemea yeye azuie. Kazuia kwa kiwango chake alichozuia penalty ya kwanza. Na hii hata ilivyotokea Nairobi pia hivi hivi kwamba penalty ya kwanza ameenda kupiga Erasto Nyoni dhidi ya Kenya. Tulianza kupiga sisi.
Na hapo ndo wachezaji wanamnyanyua tena walioongoza hayo mapokezi ni Metacha pamoja na Kakolanya.
Yani makipa ndo ameenda kumpongeza kipa mwenza. Nachotaka kueleza ni nini? Kwamba hii style nadhani kama vile wamejitengenezea wenyewe. Wakati tukiwa Nairobi, uzuri hapa baadhi yetu tulikuwepo, alianza kwenda kupiga Erasto akapata. Wakati wa Kenya anaenda kupiga ya kwanza Juma akaicheza. Ndicho kilichotokea pia jana.
Ngoja, ile ishara Kaseja na maana gani?
Ni kama hapa hapa.
Bado yupo.
Bado yupo sana.
Bado yupo sana.
Yupo wapi?
Hapa Kuna kucheza.
kwenye mchezo.
National team.
Yani maana yake
uwanjani kiujumla. Sasa swala national team ama club level ni swala nyingine,
yani bado ana muda tu kuendelea kucheza.
Sio kama kuna ujumbe anaotuma pale.
Ndio huo kwamba ni kopa. Unajua kopa ipotei eh? Hata ukiifukia watu watachimbua chimbua atakuja ataitumia tena. Kwa hiyo bado ataendelea kucheza, bado ana muda mrefu wa kucheza.
Okay.
Sisi tu ndo tunazeesha watu. Italy Buffon anadaka, sisi Kaseja mzee. Haiwezekani. Lazima tuheshimu taaluma ya mtu. Kama tunaona kweli hapa huyu bwana kweli atupishe sawa. Lakini unamwambiaje Kaseja bwana huu msimu wa mwisho unaanzaje kumwambia? Haiwezekani.
Na right angekuwa ndio.
Labda Ahmed niongezee kwa point aliongea Kabombe. Kwa nini Kaseja na sio wachezaji wengine?
Yep.
Tunatazama zaidi penalty, ameokoa penalty moja, lakini mimi binafsi ukiondoa penalty kuna matukio mawili ambayo Kaseja aliweka timu alibakisha uhai wa timu. Tukio la kwanza dakika 39, Kelvin Yondani alifanya mistake ambayo ilikuwa, unajua kuna wakati ni goli, yani ukibaki kuna
Mtu ikibaki kuna shambulizi ambalo hata nyinyi wenyewe mnakuwa mnajua nini kinatokea. Ilikuwa ni one on one Kaseja na Saido Berahino. Yondani alipiga pasi ambayo haikufika, ikanaswa na Berahino ambaye akiwa anamtazama Kaseja, unamzungumzia mchezaji ambaye amekulia katika misingi ya kimpira, ni mshambuliaji ambaye amecheza Ulaya, Stoke City, amecheza Newcastle, West Brom, amecheza sasa hivi anacheza Belgium, ligi kuu ya Ubelgiji.
West Brom.
Akiwa anatazamana na Kaseja, Kaseja anafanya anaokoa shambulizi ambalo kila mtu kila uwanja mzima kila mtu ulishafahamu kwamba ni bao, lakini kana kwamba haitoshi, dakika 89 ikiwa imebaki dakika moja mpira kumalizika, Shassir Nahimana anatoka na mpira upande wa kushoto, anamtengea mtu mmoja anaitwa Bimenyimana Caleb, alikuwa ni substitution ya Burundi walimuingiza.
Caleb.
Akiwa analitazama lango tena kwa mara nyingine, anapiga shuti ambalo kipa yoyote hata akifungwa huwezi ukamlaumu. Lakini Kaseja anafanya save ambayo tunasema ni uokoaji wa kiwango cha juu zaidi, kwa sababu kila mmoja pia alitegemea kwamba na ile nayo inaenda Na kwa nini na maana shuti lile kwa nini alirudisha tena uhai?
Ile inaitwa kiwango cha Juma Kaseja.
Kwa sababu hata ingetokea katika dakika za nyongeza Stars wangesawazisha, maana yake Stars ilikuwa inatoka.
Inatoka.
Kama wasingesawazisha bado Stars inatoka. Kwa hiyo unajua watu zaidi ni penalty, lakini bado ndani ya uwanja Kaseja alifanya save ambazo kwa namna yoyote ile kama tungefungwa kusingekuwa hata tusingefika kwenye
Alifanya. Niongezee hapo kidogo, ile save ya Kaseja, angekuwa kipa mwingine tungesema amesave kama Kaseja.
Ndio.
Sasa kasave yeye, kwa hiyo amesave kama kawaida yake.
Haya bwana, na kuonyesha kwamba amefanya kazi kubwa Juma Kaseja. Leo hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amemkabidhi zawadi shilingi milioni 10 kwa kile ambacho amekifanya, na hii imekuwa ni mwendelezo wa Paul Makonda kuwapa heshima ama kuwapa zawadi walinda mlango ambao wamefanya kazi kubwa. Kumbuka alifanya hivyo kwa Aishi Manula, lakini pia leo hii amefanya hivyo kwa Juma Kaseja, shilingi milioni 10. Wapo mzigo cash. Kwa hiyo kama kuna mtu anamdai Kaseja basi ndo muda wake wa kutafutana. Kabla hajaanza mipango mingine.
Uzuri wa Kaseja anajua utaratibu.
Haya bwana, turejee kwenye mchezo wenyewe Tobi. Tunafuzu kwenda kushiriki hatua ya makundi ya kuwania kufuzu kombe la dunia kwa aina ile ile ambayo tulifuzu kwenda kufuzu kwenda CHAN.
No. Sio kufuzu kwenda CHAN, kufuzu hatua inayofuata.
Kufuzu kwenda hatua inayofuata.
Ya kufuzu CHAN.
Mimi binafsi kwanza kuna kitu ambacho nimekiona kwenye mchezo wa jana. Kwanza kitu ambacho nimekiona mimi ni katika eneo la umaliziaji, kwa maana katika eneo la kumalizia. Kwanza na waheshimu watu wanaocheza katika eneo hilo, kwa maana kwamba Mbwana Samatta hakuna mtu anayepinga uwezo wake. Simon Msuva naweza nikadiriki kwa mechi 3 mpaka 4 sasa hivi ndio mtu ambaye anabeba timu ya taifa mgongoni mwake kwa performance yake, kwa magoli yake ambayo anafunga, na anaweza kuthibitisha hilo ukianzia kwenye safari ya kufuzu CHAN. Msuva licha ya kufunga goli kwenye mechi ya Uganda akifunga goli la kwanza, lakini pia performance yake kwenye mechi ya Cape Verde the same pia alionyesha uwezo huo, lakini pia hata katika michuano ya CHAN aliweza kuwafunga kule Kenya. Kwa hiyo ana performance kubwa, lakini pia hata katika mchezo wa kwanza Mchuano wa AFCON, hata katika mchezo wa kwanza na hao Burundi ndio mtu ambaye aliweza kufunga goli la kusawazisha, na kwa aina goli ambayo alifunga yeye kwa mshambuliaji wa daraja la kawaida sidhani kama anaweza kufunga goli aina ile.
Mchuano wa AFCON.
Mpira upo juu, anaenda anagusa touch ya kwanza, anaifungia licha Mbwana Samatta kwenda kuhakikisha. Kwa unaweza kusema na waheshimu watu wanacheza katika eneo hilo, lakini wamekuwa unaweza kusema katika umaliziaji kama kumekuwa na shida Pasco. Unaweza kuangalia na ndugu zangu hapa wote, unaweza tukatengeneza nafasi takribia 3 mpaka 4 mpaka 5 kwenye mchezo mmoja, lakini katika nafasi hizo huenda tukatumia nafasi moja, nafasi 4 tukakosa, au tukatumia katika nafasi hizo unaweza kuta tunashindwa kutumia nafasi zote, na hilo tumeweza kuona katika michezo miwili ya Burundi, katika mchezo wa Kenya na hata pia katika michezo ambayo tumecheza AFCON. Sasa sehemu tukija katika sehemu nyingine, naweza nikasema ambayo nimeiona mwalimu Etienne amejaribu kuopti au kutoa kwa nafasi kwa wale wachezaji ambao tulikuwa tunawahisi sisi siku nyingi wanastahili kuwepo katika timu hiyo, kwa maana kwamba ameweza kumtujuza kama mchezaji Idi Selemani Nado, mtu kama Shua Boy ambao tulikuwa tunawahitaji kuona katika maeneo kutokana na performance zao. Lakini pia unakuja kuzungumzia katika eneo la nyuma, tulikuwa tunazungumza hapa off record na ndugu yangu Abduli, hatukatai uwezo wa wachezaji ambao wanacheza katika ligi kuu, lakini kuna wachezaji walikuwa wanacheza kwenye kikosi kwa level ya wachezaji ambao tulikuwa nao tutamani kuweza kuwaona, na hicho tumeweza kuona performance ambayo ameonyesha Yondani, performance ambayo ameonyesha Erasto Nyoni katika mchezo wa juzi au mchezo wote uliopita. The same tu mabeki wengine ambao wacheza kushoto na kulia, nikitoka kumzungumzia Hassan Ramazani Kesi pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Gadiel Michael. Lakini pia kongole kwa Juma Kaseja, hakuna ambaye mtu anabisha uwezo wake. So far anasema tukirekebisha hayo maeneo mapungufu ambayo yameonekana na tukiboresha ule ubora ambao tumeonyesha katika safari ya kufuzu CHAN, safari mpaka hii ya kusogea hatua inayofuata kombe la dunia, na imani mpinzani wetu Sudani ambaye tutakuja naye katika michuano ambayo inafuata, sidhani kama tutaacha alama au tukapata matokeo tuliyopata katika mechi hizi mbili au michuano hii miwili.
Ngenge, wapo wanaoona alistahili kuanza Faridi Musa badala ya Dilunga ili tuweze kufanya mashambulizi zaidi. Kwa kuanza na Dilunga timu ikawa kama inakosa balance hivi na ndio imetuchelewesha ikatulazimu tusubiri dakika 120 kuja kupata matokeo.
Mimi nasema katika wachezaji ambao huwa hawana consistency ndani ya national team, Faridi Musa anaweza kuwa namba moja. Ni mchezaji ambaye kuna siku anaweza kaingia anakupa kitu.
Yep.
Lakini kuna siku anaweza kaingia hakupi kitu. Tulimuona Faridi Afcon. Ukitaja wachezaji watatu ama wawili waliofanya vizuri kwenye timu ya taifa katika michuano ile, Faridi jina lake hawezi kuliacha, licha ya kwamba hajafunga bao, kwa sababu aliyofunga bao alikuwa ni Msuva na kapteni Mbwana. Kutokea pale Faridi hakuwepo katika kikosi cha CHAN kwa sababu haruhusiwi, kanuni zinambana. Tukamuona alisafiri na timu kwenda Burundi, tulikuwepo pale, aliingia dakika kama 5 za mwisho ambao yeah.
Tisa kabla mchezo kumalizika.
Kwa hiyo huwezi kuona kitu. Jana ameingia katika mechi ambayo tulimuhitaji zaidi Faridi, lakini kile ambacho tulikihitaji kutoka kwake hatukiona. Muda mwingi mimi nilikuwa namuona ni mchezaji ambaye kama anazunguka zaidi na mipira, na kingine labda ambacho nimekiona tofauti baada ya kuingia Faridi, nikaona ameswitch na Shwaboy. Shwaboy akaja pembeni, Faridi akaingia katikati. Labda pia kutokana na position labda aliyowekwa ndio hatukuweza kupata ile bora, kwa sababu tunamjua Faridi mtu wa kurani. Hatujaona labda akikimbiza mabeki, labda hata akitengeneza hatari, lakini jana nilimwona Faridi ambaye muda mwingi akipata mpira ni kama anazunguka nao, anapiga back pass basi. Tofauti na Dilunga ambaye tumemwona Dilunga tangu urejeo wa Etienne. No, tangu kuingia kwa Etienne katika kikosi cha timu ya taifa.
Yep.
Tumemwona Dilunga amekuwa ni mchezaji ambaye kama ni mchezaji wa kikosi cha kwanza. Lakini Dilunga naye kuna wakati sana kwa kama anachoka, kwa sababu kuna mipira ambayo kama jana unaona anaweza akimbia vizuri na beki, lakini sasa mpira wake wa mwisho unakuwa hauna madhara.
Chaz, sijajua ni
Niweke sawa hapo kidogo kwa ile swali. Alitoka shua kabisa wakati Faridi anaingia.
Okay.
Walipishana eh?
Ndio.
Sijajua ni mfumo wa Etienne ama ni wachezaji wenyewe tu, kwa maana washambuliaji, lakini hakukuwa na mshambuliaji wa mwisho, wote walikuwa nakimbia eneo la katikati. Samata aenda kukaa pembeni, Msuva pembeni, Idi Nado pembeni, katikati pale panabaki kwa free. Mabeki wale wa Burundi wakawa wanaziokota, wanaanza mapema. Ni mfumo wa Etienne ama washambuliaji wenyewe tu hawana nidhamu na position?
Inawezekana ikawa ni labda ni tatizo la wachezaji, lakini mimi sitaki kuamini kwamba ni mwalimu ndo anawafanya hivyo, kwamba kwa sababu hakuna mwalimu ambaye anahitaji mabao, na mpaka mwalimu anamwanzisha mtu kama Simon Msuva katikati, anaamini kwamba ni mchezaji ambaye atanufaika na uwepo wa captain Mbwana Samatta katika udondoshaji wa mpira. Kwa hiyo inawezekana wachezaji wenyewe ndani ya uwanja kutokana na namna mechi ilivyokuwa inaendelea, wanaona kwamba wanahisi kwamba labda wanakosa huduma sahihi katika eneo ambalo wamekaa, wanaamua sasa kwenda pembeni kuisaka mipira kwa ajili ya labda kujaribu kutafuta mbinu mbadala ya kwenda kupenya katika eneo la timu pinzani. Lakini sasa unajua sasa wakati mwingine inapokuja vitu kama hivi, ndipo nyinyi wenyewe ndani ya uwanja wachezaji wanatakiwa kuna kitu unajiongeza kwamba kama captain anakuja upande wa kushoto kuja kuchukulia mipira kushoto, anaingia kwenda ndani, maana yake wewe mchezaji ambaye unacheza nafasi hutakiwi tena kuongezeka eneo ambalo yuko captain. Maana yake unatakiwa ukajaribu kuziba nafasi ambayo labda kidogo captain anakuwa anaacha ile nafasi, ili pengine captain anapokwenda kuchukua mipira pembeni na kuingia nayo ndani, kuwepo na options za ziada za, yani options za ziada za yeye kupeleka mpira yanapotokea kwamba labda ukuta umezibwa wa timu pinzani. Lakini sasa
Kama wewe unaendelea kurely katika nafasi yako, wakati huo tayari kuna mchezaji mwingine ameshachukua mpira pembeni, kwa sababu unakuta mara nyingi nahodha anachukulia mpira pembeni upande wa kushoto Mbwana Samatta, lakini bado winga moja labda Dilunga na yeye yuko upande huo huo, bado kuna fullback yuko upande huo ambaye ni labda Mohamed Hussein Tshabalala. Maana yake mpira ambao utakuja kudondoka kwenye zoni ya timu pinzani unamkuta eza amebaki Msuva peke yake ambaye ile kimo chake akiendani na wachezaji wa Burundi, au unakuta wakati huo Msuva naye ameshakuja kuhaha anakuja kutafuta mpira upande wa kulia. Kwa hiyo katikati panabaki pa koruzi. Kwa hiyo hilo ni jambo moja, lakini kuna kitu kingine ni kwamba ifike hatua kwamba wachezaji wetu waanze kujifunza kufunga. Sio lazima mabao yafungwe kutokana na namba 9 au namba 10. Mchezaji wa nafasi yote anaweza akafunga. Tumeona jana mtu kama Fiston, mechi ya kwanza ya Burundi na Tanzania, goli lilikuja kufungwa na Hamisi Cedric ambaye hachezi kama mshambuliaji wa kati. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kujifunza. Rekodi ya mechi za Stars ambayo imecheza takriban mechi 10 za mwisho inatoa alert kwa wachezaji wa nafasi nyingine waanze kujaribu kutengeneza na mazingira ambayo na wao wataanza kufunga, sababu kama basi asipofunga Mbwana Samatta maana yake anafunga Simon Msuva. Vipi ikitokea wapinzani wakiweza kutengeneza na mpango wa kuja kuwadhibiti watu wawili, maana yake tunaweza tuka struggle. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba mbinu za mwalimu zilikuwa haziko vizuri. Mwalimu aliingiwa na mbinu sahihi, lakini pengine ndani ya uwanja wachezaji wetu wenyewe walivyokuwa wanacheza ndivyo walikuwa wanashangaza. Unaona kuna kipindi watazame Burundi, kuna muda Saido Berahino ambaye alikuwa anasimama kama namba 9, unamwona anakuja kucheza shimoni. Wakati huo huo mchezaji kama Katekimana Bienvenu ambaye alikuwa anacheza namba 7 anakuja anakwenda kuziba nafasi ya Saido Berahino. Unaona Burundi wanapofanya transition, wanapopokonya mpira kuingia kwenye zone ya Tanzania, Saido Berahino na mpira katikati, lakini kwenye eneo la kwake yeye namba 9 tayari kuna mtu ameshaenda kuziba ile nafasi. Kwa hiyo nadhani ni uweledi au ubora wa wachezaji wetu katika kujitazama, kufanya maamuzi ya haraka ndani ya uwanja ndio walikuwa wachangia hilo.
Na kwa kuongezea hapo, mimi naona ni wakati sasa hivi kama mwalimu labda hawezi kumtumia Boko ambaye sasa hivi ana majeraha, basi amtumie hata Adi Yusuf. Kwa sababu ukitazama Mbwana na Simon ni watu ambao muda mwingi sana wanazurura ndani pale namba 9 kuna kuwa hamna mtu ambaye labda anaweza akawapa challenge mabeki. Mimi naona duniani kocha pekee au timu pekee iliyoweza kufanikiwa kwenye klabu ilikuwa ni Barcelona ya Pep Guardiola na national team ilikuwa Spain ya Vicente del Bosque ambayo ilikuwa ni 4-6-0, kwamba yoyote yule alikuwa anaweza kuingia pale kati anaweza kafunga. Na kuna muda tukawa tunamuona Fabregas anacheza false 9, yani namba 9 wa uongo, ni kama namba 9 kivuli, lakini anaweza katokea hata Pedro akafunga, hata Messi akafunga, yote anafunga. Lakini ukitoa timu hizo, mimi sijaiona timu ambayo inacheza bila namba 9. Na ukimtazama Mbwana muda mwingi, yani anakuja kulia, kushoto, anashuka chini, ni kama Msuva. Sasa nakuta muda mwingine Msuva anapata shida, anapigiwa mipira ya juu, height yake ni ndogo, anapata shida na mabeki anaocheza nao, kwamba mipira mingi ya juu hawezi kuini. Kwa hiyo nakuta mwalimu sasa hivi muda huu ambao hatuna Boko, amtumie tu Adi Yusuf namba 9 pale, na ajue anaishape vipi timu yake, lakini kuwepo na mtu anayestiki pale juu.
Lakini
haya, tutarejea, bado tunaiangazia timu ya taifa ya Tanzania kwa mchezo ambao wamecheza Jumapili hii wa kuwania kufuzu kuingia hatua ya makundi ya kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia. Mzunguko ni mrefu kidogo, yani unacheza mechi ya kufuzu kuwania kuingia hatua ya makundi ya kuwania kufuzu, safari ni ndefu kidogo. Kwa hiyo lakini kule mkoani Kigoma jana kulikuwa kuna shangwe kubwa sana baada ya Stars kuibuka na ushindi, na wao wana sababu kubwa ya kushangilia ni Juma Kaseja ambaye ni mzaliwa wa Kigoma na wao wanamuona kama shujaa wao. Hebu tukaangalie shangwe hilo alafu tutarejea.
Tumerejea tena na mwisho kabisa umeshuhudia furaha ama shangwe za watu wa mkoa wa Kigoma wakifurahia namna hiyo ushindi na wakimtaja Juma Kaseja. Bado tunaiangalia Taifa Stars, na jana eneo la walinzi wa katikati walisimama mabaharia wawili, Kelvin Patrick Yondani pamoja na Erasto Edward Nyoni. Kazi nzuri kabisa iliyotukuka. Pasco, Kelvin Yondani, Erasto Nyoni kwa uzuri kabisa wanaweza kuwazuia wakina Hamisi Mohamed, wakina Cedric pamoja na Saidi Berahino.
Pale kulikuwa kuna watu wanne. Kulikuwa na Erasto amesimama na Nyoni pale, Kevin alikuwa na Yondani. Kwa kulikuwa kuna watu wanne wamekaa pale katika. Yaani ukiacha Kesi na Shabalala na baadaye Gadiel pale katikati walikuwa watu wanne. Yaani wanavyocheza ni kwamba ni watu kama wana miaka 22 wanatafuta 23. Lakini kiukweli ni zaidi ya 30. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wamecheza kwa kiwango kikubwa, kiwango cha juu. Katika vitu ambavyo tunaweza tukapongeza ni wao kughairisha mpango wao wa kustaafu. Kwa sababu unajaribu kutengeneza picha 4 na 5 nje ya Kevin na Erasto, wangesimama akina nani pale na kucheza kwa kiwango kile. Bado kwa kweli sipati hiyo. Sisemi hatuna mabeki, lakini hatuna mabeki wa kiwango hicho cha kuwazidi wale, kwamba tukimuita huyo Erasto itabidi asubiri. Bado kwa kweli beki huyo bado kwa Tanzania wanaendelea kujifunza, lakini inabidi kwa kweli wanasema pull up socks kweli kweli kuweza kupambana. Kwa walikuwa ni mabeki ambao kwa kweli wameonyesha kiwango kizuri. Mechi zote ambazo wamecheza kwa ushirikiano mkubwa, kuanzia mechi mbili zile za Kenya, mechi ya kule Burundi. Kwenye mechi ya Burundi Erasto alikuwa mpaka anakuja kukava kwenye eneo la Shamte. Kama unakumbuka yule Mohamed Hamisi alivyokuwa akiingia mara nyingi ndo alikuwa anaenda kuclear kule, iwe kona au iwe kitu chochote, analazimika kwenda pembeni kumsaidia Haruna Shamte. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi. Na kwenye mchezo ule wa Burundi kwa kiwango kikubwa sana upande wetu wa kulia ulikuwa ndo wamefanya uchochoro. Kiasi kwamba baada ya mechi nilikuwa nikizungumza na Kidingile, Kidingile ni Ni Kesi.
Kesi.
Hamisi Ramadhani Kesi, yeye ndo tulikuwa tunazungumza na naongea naye. Nikamwambia bwana, tumepelekwa sana upande ule, vipi Dar es Salaam itakuwaje, ule kijana alioingia matata sana. Akaniambia mimi sija train na team, nimeingia leo na ndege, ndio maana sikucheza. Ila Dar es Salaam kuna uwezekano mkacheza mimi. Nikicheza, usi uwanja mzima umemshangilia yeye. Tukifika Dar es Salaam yule atanikaba mimi. Yani yeye ndo atakuwa ananikaba mimi. Yani mimi simhofi kumkaba yeye, yeye atanikaba mimi. Kwa hiyo tayari tangu kwenye mchezo wa awali tayari Kesi alikuwa ameshajua anaenda kucheza na nani. Kwa hiyo ilikuwa tayari hilo limeshakuwa solved hilo tatizo la upande ule. Kwa hiyo Kesi tumeona amekuwa na control nzuri sana sasa hivi tofauti na miaka kadhaa iliyopita. Alikuwa anacheza vizuri lakini si kwa control ile, Kesi anapunguza moja anagonga outer, yani kwa kujiamini. Nadhani ile exposure ya kucheza nje imemuongezea kujiamini zaidi. Alikuwa akipandisha sana mashambulizi, lakini pia Mohamed Hussein amejitahidi kucheza vizuri sana. Kama si kuumia bado alikuwa na nafasi ya kumaliza ule mchezo, maana alikuwa ameshaumia anaanza kuchechemea na nini, japo alikuwa anajitahidi wapinzani wasijue kama ameumia ili wasijue mpira mingi kai inaenda kwake. Lakini mwalimu alishaliona lile akaamua kumfanyia sababu na kumuingiza Gadiel. Gadiel ameingia ameongeza kasi na juhudi. Si kwamba ni vita ya timu ya taifa, kumbuka wanacheza timu moja kwa maana club. Kwa hiyo nilijua tu Gadiel akiingia lazima atacheza vizuri kwa sababu ile vita ina mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo naye kwa kweli alijitahidi sana. Kwa hiyo kwenye backline sikuwa na shida. Dimba la chini hapa kama kawaida alikuwa Nungunungu, na Nungunungu tunamjua siku akiamka vizuri mambo yake. Jonas Mkude. Yeye unajua Nungunungu anakaa kwenye kashimo kake, huwa hazunguki zunguki sana. Ila ukitaka kujua yupo ingiza mkono. Unakuta matobotobo mengi damu zinakuvuja. Sasa ndo maana Mkude tunamuita Nungunungu, huwa anajiwekea kipimo chake kwamba hapa mtapita kule na kule, lakini hapa mimi
Mkude area.
Kwa hiyo ile inakuwa ni Mkude area, yani kama ile unasema Makelele roll. Sasa kuna Mkude area kwa huku Tanzania. Kwa alikaa vizuri, alicheza vizuri sana. Dar es Salaam mimi nathubutu kusema amecheza vizuri kuliko Bujumbura. Bujumbura kidogo walikuwa wanamsumbua kwa sababu walikuwa tukabii juu sana. Kwa hiyo akawa analazimika na yeye kuunga tela wakati mwingine kwa sababu jamaa alikuwa na spidi kubwa. Kwa hiyo kwenye eneo la ulinzi kuanzia namba 6 kurudi chini kwa kweli tulikuwa vizuri sana na tulifanikiwa kudhibiti upande wa kulia wa kwetu ambao ni kushoto kwa Burundi. Na yule bwana mdogo pamoja na kwamba ameanza hakuonekana, yani haikuonekana tofauti anaocheza Uholanzi na Zambia. Walionekana wote ni wachezaji tu, huyu wa Burundi na huyu wa Tanzania.
Lakini
ngoja kwanza. Yaani hapo katika tukiongea Kabombe kwanza kuhusu Erasto Nyoni na Yondani kwa kuongezea. Yaani kama kuna uwezekano kipindi cha dakika 90 tumtafutie zawadi Mheshimiwa Makonda.
Ndio.
Mimi
Kwa sababu yani yeye ndo mtu ambaye alifanya hawa watu walishachukua uamuzi kustaafu.
Ya kustaafu. Ndio.
Ya, ni kweli.
Lakini Mheshimiwa Makonda yani miongoni mwa vitu ambavyo mimi nasema sitamkumbuka milele na nitampa heshima milele ni kutubakishia watu wawili. Sababu yani jana hali ingekuwa tete pale.
Okay. Haya bwana. Kwa hiyo dakika 60 tafute zawadi.
Yani tunamtafutia zawadi Mheshimiwa Makonda.
lakini
Sawa, hilo limepita. Talifanyia kazi kama kamati. Kabla ya kwenda kumsikiliza kaimu mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo kuhusiana na kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia atuambie mustakabali sasa wa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Kumbuka Ndayiragije, Matola pamoja na Juma Mgunda wanakaimu tu. Je, mustakabali wa kocha mpya ukoje? Lakini nataka jopo mniambie hapa kwa kile ambacho amekionyesha Etienne Ndayiragije anastahili kuwa kocha mkuu. Kwa ufupi kabisa tu, anastahili ama hastahili? Wala usite maneno mengi kwa sababu Watanzania wanajua na wameona kazi ambayo amefanya.
mbona nipa majibu sasa?
Ndayiragije anastahili,
Sasa bila hata
Mbona
hastahili?
kutoa comment Ahmed,
nipa majibu sasa? Yaani ushanipa majibu, Watanzania wameshaona na kazi wamefanya. Unalazimisha mimi cha kusema kwa maana. Si ndio?
Wewe unaweza kuwa una maoni tofauti.
Watanzania hamna mtu ambaye hajaona Ahmed kwa performance ya mechi 4, kwa jinsi alivyoita wachezaji ambao watu walikuwa wanatamani kuona kwenye kikosi na wachezaji wenyewe jinsi walivyocheza, timu inacheza, inafunguka, hakuna ambaye anampinga Etienne.
Ndio.
Nadhani mwalimu ambaye anastahili kuendelea kuwepo kwenye kikosi hicho.
Mkenge.
namba zidanganyi. Lakini mimi nimewahi kuona makocha wengi wanaokaimu wanakuwa wanafanya vizuri kwa kipindi ambacho wanapewa.
Yapi?
Lakini akishaidhinishwa kuwa kocha mkuu mbele tena wanasema yajayo yanafurahisha. Kwa sababu nakumbuka
Mgema akisifiwa anasema.
Tembo litia maji.
tembo mtia maji. Nakumbuka kocha wa Chelsea 2012 Chelsea ndio kushinda ubingwa.
Di Matteo.
Kocha msaidizi alikuwa Roberto Di Matteo. Baada ya kushinda Champions League ile, watu bwana, tuna sababu gani sisi ya kutafuta kocha?
Kwanza mwenzetu
Kocha mpira kwanza ni mwenzetu, mtoto wa nyumbani, kocha ndo huyu. Di Matteo alipewa mkataba nadhani kwa mwezi wa 8 yule. Christmas akaelia kwao Italia. Kwa hiyo unakuta hata Sosha, hata kuna mtu mmoja alikuwa msaidizi wa Ranieri, Craig Shakespeare.
Hata Sosha.
Wakati Ranieri ameondoka Leicester, Craig Shakespeare akawa timu inafanya vizuri chini yake. Basi watu jamani, tumpeni taende na timu huyu. Akapewa mkataba aende na timu, hajaenda miezi
Kenge, mbona unazunguka?
She
mitatu.
Mkenge, unazunguka.
unazunguka sana.
Swali
Yaani
No, mimi
limoja.
tuambie, yaani hapo hiyo akiba maneno hapa hakuna.
naweka tu, no, naweka akiba ya maneno.
Hatutaki.
Yaani hapo nataka usemeje? Etienne anafaa au astahili?
Au
Kama astahili kwa sababu hizi. Kama anastahili kwa sababu hizi.
kwa sababu hizi basi.
Mambo sio kusema sio eti anatokea huyu. Kwanza hizo zote klabu hizo. Hizo zote klabu zote za taifa hizo.
Sawa.
Lakini mwisho wa yote Etienne ni mtu ambaye
Anastahili.
Anastahili, hilo ndio linahitajika muda mrefu.
anastahili.
Tuje Charles.
Mimi bwana kocha abaki Etienne.
Tunashinda kwa tabu. Tunashinda ndio, tumeshinda lakini kwa tabu.
Mimi sikiliza bwana.
Yaani mpaka ushindi unapatikana, msikize mwanzo swali.
Ahmed.
Mpaka ushindi unapatikana tunakuwa tumeteseka sana. Pointi yangu.
Wewe zunguka, lakini mimi kocha wangu Etienne.
Hivi kipindi hiki na kipindi cha Mniki wapi unateseka?
Kwa sababu gani?
Sasa kipindi cha Muniki unaona kabisa timu inacheza vibaya, kwa hiyo umerelax.
Unajua Ahmed.
Hakuna, ngoja nikwambie Ahmed.
Ahmed.
Twende kwa Pasco. Pasco, na mtazamo wako ni upi?
Kwa Etienne kwa kweli kuna mambo makubwa ambayo mimi nimeyaona kwake. Kabla sijaelezea niseme tu kwamba nataka abaki. Kikubwa ni kwamba timu inacheza, timu ina possess. Yaani timu inapiga pasi mpaka unasa hivi ya 5 ya 6, yani hukumbuki wamepiga ngapi. Maana ni nyingi. So kipindi kile timu ilikuwa ikipiga pasi 4 mnapiga makofi kwamba wamepiga pasi 4, yani mnawapongeza. Kwa hiyo timu kwanza inacheza vizuri, timu inaenda. Lakini Etienne huyu ambaye tunataka tumhukumu kwa hii michezo minne, kwa maana ya mechi mbili, kwa maana ya home and away, home and away, kwa maana ya mataifa mawili. Huyu bwana mechi ya kwanza Fuadi aloanza nayo sio aliocheza nao na Burundi. Kwa sababu huku ni chani, huku ni kwenda kombe la dunia. Huku mechi ya kwanza yuko ugenini, anatakiwa aanze na Mbwana na Msuva. Hamna option nyingine. Mwalimu wote ukija kwanza usipopanga hata sisi hatutakuelewa.
Ndio.
Japo ndo amekuja na ndege huko kwao, wengine wametukutia kule kule. Lakini lazima umwanzishe Simon na vitu alivyofanya tumeona. Kwenye chani ameanza na Boko na kina Nado. Umeelewa? Kwa hiyo kwanza ni timu mbili tofauti ndani ya muda mfupi.
Na Stoka Coast yule.
Lakini mambo yameonekana, na sisi tunasema tunachelewa kupata matokeo. Matokeo mara nyingi yanasababishwa na washambuliaji. Washambuliaji wangekuwa ni wale wale kwamba tulimtumia Msuva na Samatta tangu kwenye mechi ya Kenya, tungetaka kuona hiyo improvement sasa kwenye mechi ya Burundi, lakini sio wao.
Kwa hiyo pamoja na kwamba sio wao, bado mpira si tumeuona na watu tumeenjoy mpaka sasa hivi tuko kwenye dakika 90 wote tumevaa jezi hapa. Lini tumevaa?
Alafu Ahmed, mimi naomba niongezee katika pointi ambayo Kabombe amesema hapa ya muda ambao mwalimu kapata na kukaa na kupanga kikosi au wachezaji. Ukiangalia mechi ya kwanza ambayo tumecheza sisi na Kenya, mwalimu alipata timu baada ya wachezaji baadhi ya timu kutoka kwenye mashindano ya kimataifa. Kumbuka kwamba hakupata hata asikufika hata siku 5 za kutrain pamoja.
Wengine kutoka camp sawa.
Baada ya mechi ya kwanza anatakiwa timu isafiri iende Nairobi, hajapata tena muda wa kutosha, na baadhi ya wachezaji wakakumbwa na majeruhi kama kina Ibrahim Wajibu. Maana yake mwalimu hakupata ile cream anayohitaji. Lakini tulivyotoka hapo kuelekea mechi ya kwanza ya Burundi ya kufuzu kuwania kufuzu hatua ya awali ya hatua ya makundi ya kombe la dunia. Kumbuka kundi kubwa la wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa nje walichelewa kujiunga kambini. Nahodha Mbwana Samatta aliingia siku moja kabla ya kusafiri kwenda Burundi. Hassan Kessy amefika muda wa mechi. Kwa hiyo mwalimu exactly amepata nafasi ya kutrain na timu nzima ndani ya siku 2, na hiyo ni baada ya kutoka Burundi kuja Tanzania. Kwa hiyo unajaribu kuona, hebu imagine mwalimu ambaye hapati muda wa kutosha wa timu, ule muda mfupi tu anaopata timu ndio iko vile. Vipi kama akipata nafasi? Na hapo kumbuka, unajua kwa mfano kama kuna watu wanalaumu kwamba Mkenge alitoa hoja kwamba mtu kama Adi Yusuf anatakiwa atumike. Of course yeah, ni kweli Adi Yusuf anatakiwa atumike, lakini ukiangalia mwalimu hajapata nafasi ya kujaribu kumtengeneza Adi Yusuf kwenye mechi, kumuona Adi Yusuf kwenye mechi, maana yake mwalimu anatakiwa apate mechi ya kirafiki. Nilitegemea katika kipindi hiki cha wiki ya kimataifa baada ya kucheza mechi jana, angalau kwa sababu wiki ya kimataifa inaisha Alhamis, angalau Jumatano au Alhamis hiyo hiyo Stars ingepata hata mechi moja ya kirafiki, mwalimu ajaribu kuwatumia hawa akina Aliganzi labda akina Idi Mobi kujaribu kuwatengenezea ile falsafa yake kuona kama inafanya kazi kwao. Lakini unajaribu kuona mwalimu kama huyu akipata muda wa kutosha mambo ya tunaelekea wapi? Lakini pia Mkenge alitoa mfano hapa katika mifano yake kwamba Craig Shakespeare, mtu kama akina Di Mateo walifeli. Ya, ni kweli walifeli, lakini tulikuwa na kocha ambaye anakaimu hapa, Kim Poulsen. Baada ya Jean Poulsen kuvunjiwa mkataba, Kim Poulsen ambaye alikuwa ni kocha wa timu ya vijana akakaimu nafasi ya head coach, akafanya vizuri katika mechi zake za kukaimu. Tukampa timu ya taifa na tuliona vitu vikubwa alivyovifanya. Kwa hiyo wakati mwingine sio sheria kwamba kila kocha msaidizi katika mechi za kukaimu kwake, yani yule kocha kukaimu afanye vizuri afanye kuvunda akishapewa mkataba. Wapo ambao walifanya vizuri huku na baada ya kupewa mikataba wakafanya vizuri. Kwa hiyo tunakuja, mimi nakazia pale pale Etienne for Taifa Stars.
Haya bana.
Na kwa kuongezea Ahmed.
Etienne apewe Taifa Stars, wachambuzi wangu wanaona hivyo.
Quotation ya kapteni.
Na Watanzania wengi wanaona hivyo. Na hapa tumekaa sifa nyingi zinaenda kwa Etienne kwa sababu amefanya vizuri. Akianza kuvurunda sifa zinageuka. Kwa hiyo lazima Etienne ujiandae kwa yote hayo. Ulikuwa unataka kusema?
Mimi nakumbuka tulivyokuwa Burundi na Pasco. Samatta anasema katika maisha yake ya kucheza timu ya taifa.
Lazima useme tulikuwa Burundi. Yaani lazima uwaambie watu kama walikuwa Burundi. Ndio raha ya kusafiri.
Samatta anasema katika maisha yake ya timu ya taifa hajawahi kumzungumzia kocha yoyote yule. Lakini anakwambia amemtazama Etienne kwa kipindi hiki ambacho amepewa timu na yeye yuko naye. Anasema ni aina ya kocha ambaye kwanza anakutazama wewe una kitu gani. Alafu atajua jinsi ya kutumia. Anasema hii ni tofauti na makocha wengine ambao makocha wengine anakuja na kitu chake kabisa kiko mkononi. Anakwambia wewe kifanye hiki. Sasa unakuta lazima iende tofauti. Lakini tena kwanza anakutazama Ahmed, wewe mzuri kwenye kumaki. Sasa kama wewe una maki labda ili timu yangu mimi icheze, Ahmed wewe una maki, fanya kitu hiki. Ndio tofauti ambayo kaelezea Samatta kati ya Etienne na makocha wengine.
Na hata Yusuf Rai katika interview, nimeona interview moja.
Ndio.
Anasema vitu ambavyo mwalimu Etienne anawapatia wachezaji ni vitu ambavyo yeye yani kama vile ambavyo yeye anauaga anapewa Europe kule Ulaya ambako anacheza. Yani anasema ni mwalimu wa kipekee.
Wa Ulaya basi.
Sawa. Hebu tukamsikilize kaimu mkurugenzi wa ufundi Oscar Mirambo, yeye anasemaje kiwango cha Stars, lakini pia mchakato ama mpango wa kumpata kocha mpya kama ni Oscar Mirambo ama yoyote ule, mchakato ukoje? Oscar Mirambo.
Ni muhimu kwamba ni bahati mbaya sana kwenye mpira wa miguu kwamba unapoisha mchezo mmoja maanake unaanza kufanya maandalizi ya mchezo au shindano ambalo linafuatia. Wote tunafahamu kwamba tutakuwa tuna mchezo mwingine tarehe 22 kwenye mashindano ya Chani qualification, so hatuna muda actually. Leo tunaongea tarehe 9, kwa hiyo Kwa ushauri wa benchi la ufundi wamekusudia kuanza kambi tarehe 16, na kwa hivyo timu itaingia kambini tarehe 16, na ili kujiwinda na kufanya maandalizi mazuri ili hichi ambacho tumekianzisha tuendelee kubakia nacho kwa muda mrefu, kwa sababu hatutaki kufurahi mara moja and then tukasahau furaha kubwa ambayo tunaipata.
Mchezo huu wa tarehe 22 utachezwa wapi? Bado ulikuwa hakuna mwafaka wapi unachezewa?
Tunasubiri hizo updates na the moment tutakuwa tumezipata, manake tutaweza kuwajulisha Watanzania kwamba mchezo utachezewa wapi exactly. Kwa hiyo bado tuko kwenye mchakato kuona kwamba tunakuwa tuna taarifa sahihi, taarifa ambayo tunaamini kwamba itakuwa ni taarifa ya uhakika, ili mwisho wa siku watu wote wafahamu kwamba mchezaji utachezewa, amini mchezo utachezewa katika uwanja gani, lakini katika eneo lipi. So far so good. Mwalimu ameweza kuprove kwa kufanya kazi nzuri, sio tu kwa kupata matokeo uwanjani, lakini pia tunaweza kuona namna ambavyo vijana wanacheza imekuwa ni tofauti sana ukilinganisha na siku za nyuma, sio? Ukiuliza kama viatu vinamtosha au havimtoshi, manake the moment unampa mtu whether ni kwa muda mrefu au kwa muda mfupi, manake anakuwa na credential ambazo zinamwezesha kulivaa hilo jukumu. Mpaka ofisi inaamua kumpa mwalimu jukumu la kusimamia timu kwa huo wakati ambao walikuwa wameusema, kwa namna ambavyo limekuwa liko presented, manake ofisi inaamini kwamba ana uwezo wa kufanya kazi na ndicho hicho ambacho kinaendelea kubakia, na hakuna mtu ambaye anaweza akaja akakitoa hicho, kwa sababu mwisho wa siku performance, lakini pia na matokeo yameweza kuprove kwamba mwalimu anaweza kufanya kitu gani. Swala la mwalimu atatangazwa lini in permanent basis, manake ni kitu ambacho kiko ofisini na wote tunafahamu. Tunaposema pengine tunampa mtu jukumu kwa muda, it's very obvious tunakuwa tunajua kwamba hili jambo ni lazima liwe lina ukomo, na mwisho wa siku umma wa Tanzania lazima wajue kwamba ni nani anayepewa timu in permanent basis.
Oscar Mirambo huyo kubwa akisema kwamba ofisi imeridhishwa na kiwango cha mwalimu. Ofisi maana yake ni TFF. Swala la kumtangaza ni nani na lini, tuwape wao muda, watafanya hivyo. Inawezekana Etienne akawa kocha wa Taifa Stars na kocha wa Azam FC. Tumemwona Florent Ibenge akifanya hivyo akiwa kocha wa Kongo, lakini pia anahudumu kwenye timu ya AS Vita.
AS Vita.
Tumemwona pia Msaidizi wake yule wa TP Mazembe,
Wasaidizi wake pia.
Pamphile Mihayo.
Kazembe. Yes.
Kazembe pamoja na Mwenye Zaira.
Inawezekana ikawa hivyo, ama kwa Tanzania tumwache awe kocha wa taifa na Azam wafanye mustakabali mwingine.
Kwangu mimi ningependa kocha wa timu ya taifa abaki kuwa timu ya taifa, kwa mawazo yangu mimi. Lakini swala la mwalimu kufundisha klabu ni swala la kimkataba. Hatujui mkataba wake na Azam ukoje, na mpaka anachukuliwa timu ya taifa Azam na TFF wamekubaliana nini. Hilo ni jambo ambalo sisi tulifahamu na si lazima tulijue. Sisi tunachotaka ni furaha kwenye timu ya taifa, mradi anafanya vizuri, sisi sawa. Ni kuna uwezekano, lakini pia kuna ugumu wake. Unapokuwa unafundisha klabu, mara nyingi una concentrate au mawazo yako yote, umakini wako wote unakwenda kwenye klabu iweze kufanya vizuri na nini. Si mara nyingi sana utataka kuangalia timu nyingine 19 zilizobaki, naweza nikampata nani kwa ajili ya kucheza timu ya taifa. Na hizo timu hata ukiwaona hao wachezaji ni kwenye mechi kati ya wewe kocha wa timu yako ya Azam na hiyo timu. Kwa hiyo ni mechi moja tu ama mbili kwa maana ya home and away. Na ili umuone home and away ni mwaka mzima umepita, na haiwezekani tukakaa mwaka mzima hatujacheza. Kwa hiyo kuna mchezaji utalazimika kumuita na hujamuona kwa sababu wakati anacheza na klabu yako na yenyewe pia ilikuwa inacheza kwa wakati huo huo mmoja. Tena bahati mbaya unaweza kukuta hiyo mechi hata ilikuwa haijaonyeshwa, kwa hiyo huwezi kuona hata marudio ya huo mchezo. Kwa hiyo kuna ugumu wake. Kwa hiyo bado mimi kwa upande wangu nitasimama kwamba ni vyema, si vibaya kuwa na timu klabu na timu ya taifa, lakini ni vyema kocha kwa maono yangu mimi angekuwa timu ya taifa abaki wa timu ya taifa.
Haya, tuhame sasa kwenye swala hilo la timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sasa inajiandaa na mechi ya kufuzu kwa CHAN dhidi ya Sudan, na timu ya taifa ya Tanzania itaingia kambini Septemba 16 kujiandaa na mechi hiyo dhidi ya Sudan. Lakini kwa upande wa World Cup sasa inasubiri FIFA ipange makundi, na makundi yanakuwa 10. Kwenye kila kundi inatoka timu moja. Kwa hiyo jumla kunakuwa na timu 10. Kwenye hizo timu 10 Kila timu itacheza na timu ambayo itapangiwa au 10 au watacheza wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano Tanzania atacheza na Misri. Mshindi wa hapo sasa moja kwa moja anakwenda Qatar kwenye kombe la dunia. Huo ndio mchakato, unachukua muda mwingi kidogo. Hii ni 2019 eh? Mpaka makundi yakamilike yacheza nini ni mpaka 2022. Bana tuhame hapo
Mchakato dume.
Mchakato dume huo.
Kibaharia kabisa.
Mchakato dume kweli kweli. Bana tu
Mimi niseme kitu.
Tutakesha hapo. Mambo ni mengi.
Dakika moja tu. Asoma maneno mengi. Kuelekea katika mchakato, yani utasema mchakato dume. Kati ya kitu kikubwa ambacho mimi nimekifurahia matokeo ya jana. Mimi sioni kama Tanzania itaweza kucheza akupata nafasi ya kucheza kombe la dunia.
Yep.
Lakini kikubwa sana ambacho nimekifurahia kwamba tumeingia kwenye grupu ambayo grupu ina timu ngapi? Timu nne.
Nne.
Timu nne ina maana tuna ya timu
Mechi tatu nyumbani, mechi away, tatu away.
Ya, tuna wachezaji wetu wanapata mechi nyingi za kishindani.
Yep.
Lakini pia wanaweza kutumia mechi hizo za kishindani ni kama kujionyesha.
Ni kweli.
Lakini tukisema Tanzania inaenda katika mechi ni finali hizi iliende kombe la dunia, mimi bwana hapo sipo.
Tukushushe.
Mimi nishusheni.
Yote yanawezekana, lakini
Mimi nimwambie Mkenge tu tutacheza ile knockout stage Ya mwisho ile tutacheza.
ya mwisho kabisa.
Na aendi.
Na yeye aendi.
Yaani anapanda ndege.
Hata kwenye kundi letu la waandamizi hata.
Kenge safari zake ni za magari tu. Za ndege haruhusiwi.
Kibenyiko na Sebaba.
Kibenyiko.
Sawa. Bana tuhamie kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tayari tumekamilisha wiki ya FIFA na huko kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kibarua chake kwa raundi ya pili kinaanza Ijumaa hii, lakini kuna mabadiliko kidogo ya ratiba. Sasa hebu tukaungane na afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura atuambie tu ni wapi na wapi mabadiliko ya ratiba yamefanyika.
Kanuni ya 9 inayohusiana na usimamizi wa ligi ambao mwendeshaji wa ligi ni bodi ya ligi kuu ili introduce kipengele kipya. Kipengele hicho ambacho ni cha 8 kinasema
Hiyo ni Wambura anazungumzia kanuni, lakini ipo ambayo anazungumzia ratiba. Kuna mabadiliko yamefanyika ya ratiba na hii ni kutokana na kibarua cha mechi za CHAN za World Cup. Kwa hiyo ratiba kidogo imebadilika. Hebu tukamsikilize Boniface Wambura.
Ratiba tumefanya marekebisho kwenye ratiba. Kwa hiyo sitaki kwenda sana kwenye marekebisho, nataka kwenda kwenye sababu kwa nini tumefanya hayo marekebisho. Tumefanya marekebisho kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni wakati tunatoa ratiba yetu sisi, CAF walikuwa hawajatoa kalenda yao ya mashindano ya CHAN. Tusikilizane vizuri hapa. Mashindano yao ya CHAN ya timu za taifa za wachezaji wa ndani. Tunajua CAF nao wana changamoto kwa sababu ndio mwaka wa kwanza wamefanya mabadiliko ya kalenda yao ya mashindano. Tunajua vitu kama hivyo vinajitokeza. Kwa hiyo tumekuja kujikuta kwamba fixture za CHAN zilivyotoka, bahati nzuri ya mechi yetu ya kwanza na Kenya ilikuwa ligi ndo hatujaanza, tunakwenda kuanza, kwa hiyo hakukuwa na athari yoyote. Tumekuja sasa timu imequalify, imeenda kucheza next round ambapo itacheza na Sudan. Kwa hiyo tumeona kabisa imeingia sasa kwenye ratiba yetu. Kwa hiyo tukasema badala ya kusubiri ni vizuri tukarekebisha hiyo ratiba mapema na wadau wakaiona. Sababu ya pili ambayo imetufanya tufanye marekebisho ni kwamba ratiba yetu vile vile iliconsider ushiriki wa timu za Simba na KMC kwenye Continental Club Champions kwa maana mashindano ya CAF. Kwa hiyo hawa bahati mbaya baada ya kutoka kwenye mashindano, kwa hiyo tunawarudisha kwenye ratiba ya kawaida. Sasa kikubwa nimezungumzia hiyo kalenda ya CAF kwenye mashindano ya CHAN. Na kwa nini imekuwa hivi? Mtu ungeweza kauliza kama mechi iko huku, kwa nini mechi hii imeondolewa na hii haikuondolewa? Sisi waendeshaji tumezungumza na TFF, tumewaomba kwamba zile mechi ambazo timu zao hazina wachezaji kwenye national team zitaendelea. Zile timu ambazo zina wachezaji wako kwenye national team ndizo mechi zao tutazibadilisha au tutaziondoa kwenye ratiba mpaka tutakapozipa Tarehe nyingine. Na technical bench ya timu ya taifa imetaka timu ingie kambini mapema tarehe 16. Kwa hiyo na sisi tumeamua kwamba tukishamaliza hiyo raundi ya pili, kwa wale ambao wana wachezaji kwenye national team mechi zao tumeziondoa, tutazipa tarehe nyingine. Sasa si kusoma mabadiliko, labda niseme ni tutatoa nani nzima kuonyesha kwamba ni wapi pamebadilika, lakini haraka haraka mechi ambazo tumezirudisha kwenye kalenda au kwenye ratiba, tumerudisha mechi ya Coastal Union na Simba. Hii itaenda kuchezwa tarehe 13 mwezi huu wa 9, itachezwa Ijumaa. Vile vile tumerudisha mechi ya Coastal Union anacheza na KMC, sorry. Coastal Union anacheza na KMC. KMC ametoka kwenye Confederation Cup. Kwa hiyo mechi yao itakuwa tarehe 13 mwezi wa 9 siku ya Ijumaa Tanga, na Simba siku hiyo hiyo ya Ijumaa atacheza mechi yake nyumbani na Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Uhuru. Sasa mabadiliko mengine yako mbele huko, kwa maana ya kwamba tumeondoa mfano mechi ya Polisi Tanzania na Azam, tumeondoa mechi ya Mbeya City na Yanga, tumeondoa mechi ya Tanzania Prisons na Yanga, tumeondoa mechi ya Coastal Union na Azam, tumeondoa mechi ya Lipuli na Simba, tumeondoa mechi ya Polisi Tanzania na KMC. Sasa hizi ukiziona hatujazipa tarehe, sababu ni ile ya kwanza tulizozungumza, national team inakwenda kambini tarehe 16 na hizi timu kwenye fixture hiyo zina wachezaji ambao wako kwenye national team. Kwa hiyo huko mbele napo tutakuja kuona au tutacirculate hii kwamba ni mechi gani.
Boniface Wambura huyo afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Kuna mambo kama mawili hivi. Kwanza kimsingi tutegemee viporo vingi sana msimu huu.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu timu za taifa, timu ya taifa au timu za taifa zina majukumu mengi, lakini pia viporo vingi.
Ni kweli.
Kwa nini viporo vingi?
Kinachoonekana hapo ni kwamba ratiba hii haijaunganika moja kwa moja na michuano ambayo kulikuwa kuna knockout stage. Kwamba sisi tulikuwa tuna mechi na Kenya. Kwa hiyo bodi walikuwa wanafahamu. Lakini kitendo cha kushinda tunakwenda kucheza na Sudan tayari imesha interfere kwenye
ratiba.
Sasa siwezi kusema kwamba wenyewe walikuwa wanajua tunatolewa, kwa hiyo
na tukishinda tukaenda
kwenye michuano yenyewe lazima ile michuano itaingia kwenye ratiba.
Unajua Ahmed,
bado tunacheza AFCON qualification. Bado tuna World Cup qualification.
Unajua kwa mfano kama hii World Cup qualification ni upangaji, utaratibu umekuja wakati tayari msimu umeanza. Yaani huu utaratibu wa kuanzia hatua ya awali, then makundi, then mtoano.
makundi, Knockout stage tena.
Umekuja wakati tayari msimu wa ligi umeshaanza na ratiba za ligi zimeshaanza. Bodi ya ligi na TFF inawezekana walifahamu kabisa kutakuwa na mechi za qualification. Lakini sio kwa utaratibu huu ambao umeibuka sasa hivi. Kulikuwa na utaratibu wa zamani ambao mnaanza kucheza mechi za makundi, timu zinaingizwa moja kwa moja kwenye makundi, then baada ya hapo mnacheza tena, ndo labda zinapatikana timu fulani zinacheza mtoano tu imepatikana. Lakini sasa hivi unaona wametenga kwa timu, baadhi ya timu zinaanzia hatua ya awali ambazo ndo kama Tanzania na Burundi na baadhi ya timu.
Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba msimu
naamini kuniambia ligi itakuwa na viporo vingi msimu huu. Mimi binafsi siamini kitu kama hicho, kwa sababu bahati nzuri qualification ya CHAN sasa hivi tumeshajulikana, yani mapema hivi katika ligi huko mwanzoni tumeshajua kwamba kutoka na Sudan timu imefuzu. Maana yake hakuna kipya. Msimu mwakani ndo mashindano yanachezwa. Ukija tena World Cup tumeshafanikiwa kama sasa hivi, ina maana ratiba itakuwa imepangwa. Maana yake hii inasaidia, yani hizi bahati nzuri haya mabadiliko yote yanakuja kutokea wakati ligi ndio kwanza imetoka kuanza. Kwa hiyo hii inaweza kusaidia katika upangaji na kufix baadhi ya tarehe ili kuepusha uwepo wa viporo vingi. Kuniaminisha kwamba kutakuwa na viporo vingi, mimi binafsi hapana, kwa sababu sio tofauti na ile msimu uliopita ambao timu moja inakuwa timu mechi 11, viporo 11 au 10, sidhani kama inaweza ikatokea.
Na hapo ratiba haijaconsider kama Yanga atafuzu kwenda ligi ya mabingwa.
Ratiba imeconsider kama ukitazama vizuri ratiba utakubaliana na mimi kwamba ratiba imeconsider mechi ya kimataifa, na ndio maana kama umemsikiza vizuri Boni
Anasema mechi ya Simba na Mtibwa inarudishwa nyuma, mechi ya Coastal Union pamoja na KMC zimerudishwa nyuma kwa sababu Simba na KMC walitarajia kwamba zitafanya nini?
Imerudishwa. Wametolewa.
Maana mechi zake kule walishaziwekea na ni utaratibu maalum.
Chazi, yani Ahmed.
Haya, tutarejea. Naona mna munkari vijana. Hebu tukapate break alafu tutakuja kuendelea na vitu vingine. Hivi sasa tunaiangalia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Pasco Kabombe, Charles Abel, Abdullah Mkeyenge na Tobias Sebastian. Yes, tumerejea tena, bado tunaendelea kuchambua mpira wa miguu hivi sasa tukiutazama Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Pale awali umemsikia afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura akibainisha juu ya mabadiliko ya ratiba ya ligi kuu. Wakati mabadiliko hayo yakiendelea, nikwambie tu kwamba Yanga bado wako Mwanza wakiendelea na kambi yao wakijiandaa na mechi yao ya mkondo wa kwanza dhidi ya Zesco ya pale nchini Zambia. Wakiwa Mwanza, Yanga wamecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Pamba, matokeo ni 1-1, na kesho siku ya Jumanne wanacheza mechi nyingine ya kirafiki dhidi ya Toto Africans. Habari kubwa kwenye mchezo huu dhidi ya Pamba ni Falcao David Molinga akifunga goli lake la kwanza, lakini tukianza na goli hili la Saadi Kipanga, moja kati ya magoli bora kabisa. Tobi.
Kabisa alipingiki. Sadi ameonyesha ukubwa wake, umeweza kuangalia hilo goli kwanza, umakini mdogo ambao ameonyesha beki.
Sikia Tobi, kuna msemo mmoja wanasemaga Waswahili, anasema nzi ni sisimizi, sisimizi angekuwa serious angekuwa mkubwa kama tembo. Lakini nzi akiacha ujinga.
Hawezi akiacha ujinga. Anaweza akatengeneza hasara.
Angekuwa kama nyoka.
Ehe, Saadi Kipanga angekuwa serious angekuwa mchezaji mkubwa sana. Tuendelee.
Yes, hilo alipingiki kwa hicho unachokisema. Amecheza kweli baadhi ya timu kwenye Premier, lakini amekuwa na performance nzuri na kubwa ambazo anaonyesha. Na hasa hata katika mchezo tukija goli ile ambayo amezungumzia, naweza kusema ni umakini au udhaifu ambao ameonyesha Ali Ali kwenye kukaba. Sijajua alifikiria nini wakati anaenda kucheza ule mpira. Naona alikuwa na matumizi makubwa, matumizi mengi sana ya nguvu kwenda kuokoa ule mpira kuliko kutumia akili. Lakini Sadi kama Sadi, Sadi Kipanga ameonyesha ukomavu wake na ukubwa. Umeona wakati ule mpira Ali Ali anaokoa umemgonga, lakini wakati upo wane ameunganisha, unaweza kusema semi-volley, unaweza kukuta kuunganisha kashoot golikipa Ramadhani Kabwili umemshinda. Cha kwanza udhaifu ambao ameonyesha Ali Ali kwenye goli hilo, lakini la pili ni ubora kama unataka kuzungumzia hapa sasa hivi wa Sadi Kipanga. Lakini pia licha kufunga ile goli alikuwa na performance nzuri Ahmed. Mimi nilifuatilia mchezo, alikuwa mmoja ya wachezaji hatari kabisa. Ukiangalia kipindi cha kwanza, licha kufunga ile goli alijaribu kushoot mashoot mawili matatu hivi, ambao moja alicheza Ramadhani Kabwili, lingine lilitoka, lakini aliwasumbua safu ya ulinzi ya Yanga. Mustafa Lamine Moro, Ali Ali, lakini paka muda takriban dakika 5 kama 10 hivi anakuja kutoka, anaingia Gaudens Mwaikimba.
Nikukatishe wakati ikija ile picha karibu tutaweza kuona kwa karibu.
Ndio.
Wakati Sadi Kipanga anausubiri mpira ushuke apige shuti, Ali Mtoni Sonso Mkenge alipaswa kufanya nini?
Ndio. Ndio.
Picha itatambia hapo.
Ukitazama Ali Mtoni ama Sonso alipaswa wewe kufika haraka kwenye tukio. Yeah.
Anafika muda gani pale Ahmed?
No.
Hebu tuione hiyo video alafu mpira ulikuwa juu alafu
Wewe umeona vizuri? Wewe angalia anafika muda gani Abduli? Ule mpira Ali Ali. Mwangalie Ali Ali kwanza. Yaani Ali Ali sio kaenda kutumia zile nguvu zote za nini? Yaani kama anaenda kuua nyoka, kenda karuka mbili hivi kama kuna ugomvi. Angalia mpira huo.
yeah.
Mwangalie huyo Ali Ali, mwangalie hapo.
Tayari boko hilo.
Sonso anafikaje pale?
Sonso ametokea nyuma.
Sonso ipo huku nyuma mpira.
Yani ndio yeye subiri. Jana tumeiona mechi ya Tanzania dhidi ya nani Burundi.
Ndio. Ndio.
Kuna mpira mmoja.
Wa kesi. Wewe angalia ule mpira alipo Sonso kesi.
Unakumbuka ule mpira lakini Ali Mtoni pale angewahi kufika au angejaribu kuupiga ule hata kona.
Na ukumbuka wa kesi afiki yule hali.
Afiki hataki.
Yaani ngoja nikwambie, kwanza kitu cha kwanza,
Mkimaliza kubishana mtuambie, tuendelee na mada.
kitu cha kwanza ambacho mimi nimekiona. Tuanzie kwa kesi. Kesi kwanza jana unaweza kusema ni ukomavu au akili ya mchezaji. Alifikiria kwamba mabeki wa ndani wale.
Sasa subiri. Sasa hiki ndio ndio kiseme kwa
Hii hapo, hii hapo.
Ngoja Abduli.
Ali Mtoni.
Iko nachosema. Ndio ndio kiseme kwa Ali Mtoni, lakini hapa angeweza kufika na ule mpira kutoa hata kona.
Sawa, ngoja niendelee. Sawa bwana Ahmed.
Sawa. Charles,
Unamlaumu vipi pale Ali Mtoni?
Ndio anafikaje Ali pale?
Sababu ukiangalia baada ya kosa kutokea yule Kipanga hakutuliza ule mpira, amepiga moja kwa moja.
Na yeye anatokea pembeni.
Ukiangalia aina ya shambulizi Kama ilikuwa ni ghafla.
Ali anatoka pembeni. Na alikuwa hajafika bado.
Kwa hiyo pale mzembe ni Ali Ali. Kumlaumu Ali Mtoni inawezekana labda tu kwa sababu binafsi. Lakini mimi sioni kosa la kumlaumu Ali Mtoni.
Sababu binafsi mimi na shida gani?
Sawa. Charles, Yanga wanapataje sare kwa Pamba? Tena wao ndo wanachomoa.
Ni uhitaji wa matokeo. Ukiangalia kwa Yanga mechi hii kwake si mechi ambayo anahitaji matokeo kulinganisha na Pamba, kwa sababu yeye Yanga kuna kitu ambacho anakihitaji cha kiufundi kupitia mechi kama hii, tofauti na Pamba. Pamba wao kwao kupata matokeo dhidi ya timu kubwa kama Yanga kwao ni kitu kikubwa hiyo kwenye mechi ya kirafiki au mechi ya mashindano. Kwa hiyo Pamba anajitoa, yani wao wenyewe kwa Pamba ni lazima wanatumia nguvu kubwa kuliko Yanga.
Hilo ndo goli la Molinga.
Mimi
Na Molinga anawaambia watu tulieni, mambo mazuri yanakuja. Tulia Tobi, tulia Tobi. Molinga anaambia watu tulieni, mambo mazuri yanakuja.
Mbona kama unaiongea kinongo nongo hivi?
Mimi na
wewe ndio unatafsiri hivyo. Pasco.
Naam.
Yanga wanakosa hii pasi ambayo Deus Kaseke ameitoa. Ndio maana wamekuwa na uhaba wa magoli.
Hii pasi ya mwisho niliona anaipiga Feitoto Zanzibar. Au kama sio Feitoto ni Ngasa. Alitoa assist ya namna hii, yani pasi ya kupiga katikati mtu aende akafunge. Mara mwisho Yanga walipiga Zanzibar kwenye mechi ya kirafiki. Lakini mechi nyingine zote hakukuwa na pasi za namna hiyo. Lakini kuja kwa bwana Falcao, bwana Molinga, kulikuwa na messages zinasambaa sana.
David Lama,
Watu wanakwambia jamani, mwenye goli la Molinga hata la offside naomba nitumie. Sasa alichofanya Molinga naona kafunga goli la offside na la kweli. Yaani kama ukitaka unapewa yote mawili. Lakini inaonekana anazidi kugain taratibu. Ukicheki anavyo touch mpira, anavotoa pass, anavo receive, ni mchezaji mzuri. Namna ya kugeuka na uwepesi ndo kidogo kinamgharimu. Inaonekana ni uzito tu, lakini kwa maana mchezaji kiukweli ni mchezaji, ila ni huo uzito wake bado unamgharimu, pengine bado hajapunguza kilo za kutosha. Kumbuka baada ya interview kocha Zahera alisema alikuwa na makumi 94, yani alikuwa na kilo 94 na sasa amebakia na makumi 76, yani na kilo 76. Kwa anatakiwa aondoe hizo sita angalau abaki na 70. Kwa hiyo hata kocha mwenyewe anajua, na katika kipindi ambacho amekaa Yanga inaonekana amepunguza kilo 8, kilo 18 kitu kama hicho, kama zaidi ya kilo 10 na zimepungua kwake. Kwa hiyo akipunguza hizo sita abakie nayo makumi 7 kama ambavyo kocha akasema, basi walau tunaweza tukamwona huyo Molinga ambao pengine Zahera alimuona kule Kongo. Ni uzito, lakini mchezaji, kwa mtu unajua mpira, mtu akichukua mpira anavyotuliza, anavotoa pasi, unajua hapa mchezaji yupo, na pengine anahitaji mechi nyingi zaidi ili kuweza kushusha hiyo uzito wake na aweze kufanya vitu. Hili ndio la offside ambalo watu walikuwa wakiliomba, nadhani ameshawatimizia na akafunga la kawaida. Lakini kusema kwa nini wametoka sare na Pamba, au Pamba wanacheza wakina nani? Pamba anacheza Shija Mkina, Shija Mkina akacheza Bandari, unajua. Bandari inashuka daraja anacheza Bandari ya Mtwara, kuna watu hawaijui kama kuna timu ilikuwa ligi kuu. Huyu bwana ile Samatta anaonekana na Mazembe namba 9 huyu bwana. Umeelewa eh? Yaani sio mtu wa leo. Wanacheza Taifa Cup 2012 Arusha. Shija yuko timu ya Mara, anamaliza pale mbele. Yaani sio mtu wa juzi wala jana.
Lakini pia Pamba wana vijana.
Unaona? Lakini pia ameingia hapo Sadiki Panga. Sadiki Panga tunamjua tangu yuko Mbeya City, Rhino sijui wapi, tunajua uwezo wake.
Gaudes.
Yuko Niza hapa.
Gaudes.
Yuko Gaudes Mwaikimba ambaye kacheza Yanga. Yanga ya Micho, sio hii ya juzi juzi.
Yuko kijana Hamisi Sabiti.
Umeelewa?
Hamisi Polisi.
Hamisi yule ametoka African Lyon, alikuwa kapteni. Yuko anazima pale. Kwa, si Pamba kwa maana iko ligi daraja la kwanza, lakini Pamba wanacheza wakina nani?
Pamba chini ya Muhibu Kano, usisahau kocha Muhibu Kano.
Mimi kuna vitu vimenishangaza.
Ndio.
Yule linesman amelikataje goli la Molinga?
Offside chance.
How?
Alikuwa tayari offside position.
Alikuwa offside position. Goli analikataje kwa mazingira yake?
Alishakuwa offside position. Goalkeeper sasa akaucheza mpira.
Molinga ameupokeaje mpira? Amepata mpira kutoka kwa nani? Kutoka kwa mchezaji wa Yanga.
Molinga, kwa goalkeeper.
Kanuni ya offside inasemaje?
Yule alikuwa kashazidi tayari.
Alishazidi. Hebu nisikilize vizuri. Aliyeucheza mpira kabla ya Molinga kufunga goli Ni mchezaji wa Pamba au mchezaji wa Yanga?
Mchezaji wa Pamba.
Offside inatokea wapi?
Mtu wa mwisho.
Mtu wa mwisho, kanuni inasemaje kuhusiana na mpira ambao umekuwa rebound?
Yaani mtu wa mwisho.
Ule mpira umechezwa na mchezaji wa Pamba, fuatilia kanuni Tobi.
Chazi, nimefuatilia hii ni offside, hata tukasome tena wote pamoja.
Kuna kipenga, kuna kipenga.
Huyu ni mtu wa Mimi naomba nirudi.
Mwamuzi Mwamuzi
Nani? Ahmed.
Basi msirushiane mawe, msirushiane mawe.
Ahmed, naomba mimi nirudishe kidogo, kuna kitu nataka niongezee.
Msirushiane mawe.
Uzuri mimi nipo katikati yao hapa.
Ahmed, naomba niongezee kidogo.
We nani utafanya
Basi usimtoe damu basi msamehe.
Sio hapo, tukio lingine. Kuna hii mechi.
Tutakachokifanya siku ya Alhamisi tutaingia nayo hii kwenye kipenga cha mwisho. Othman Kazi atuambie kisheria kabisa, shuti ambalo limepigwa, kipa akaucheza, mshambuliaji akaja akafunga, ni offside ama si offside? Ni Alhamisi hii ndani ya kipenga cha mwisho. Kwa hapa tuliache hivyo,
Hilo tumemaliza.
Na huo ndio utamu wa kipenga huo.
Tujadili kiufundi kabisa.
Ahmed, Kingine tofauti na hilo. Ili goli ambalo alifunga Molinga kuna mchezo, kama uliliona, ni baada ya back pass ambayo ilipigwa ndani ikanaswa na Kaseke akapiga pasi ya mwisho. Nitaka kukumbushia nafasi kama hii ambayo alifunga Molinga 1 against 1. Juzi Kaseja ndio ameonyesha ubora wake. Muona goalkeeper alivyopata shida huyu. Licha kuonekana bora kwenye mchezo kwa kuwa michomo mingi sana, lakini nafasi kama ile Kaseja hapa juzi ametoka kuonesha ubora wake. Kwa hiyo tunarudi kuonesha kwamba sisi hatukuonesha makosa au Tanzania wote hawakuonesha makosa kwa kile ambacho ameonyesha Kaseja kwenye mchezo wa jana. Lakini pia tukija kwenye mchezo kuna kitu uliuliza mwanzo. Kaseja alifanya hivi wakati anashangilia. Sio kama unakumbuka, alionyesha hivi.
No, ulimeki.
Unakumbuka? Unakumbukumbu? Molinga alivyofanya?
Tulieni.
Ina maana moja ni tofauti.
Sasa ndio mimi nataka nijue kwa nini sasa mimi siulizi maswali.
Ni ile ni tofauti.
Hivi yani akisema hivi ina maana nipo sana.
Tofauti.
Kaseja.
Hivi nipo sana.
Tofauti.
Ya
Kaseja.
Alafu hii
Kaseja.
Hii tulieni.
Molinga hivi yani tulieni.
Mambo mazuri yanakuja.
Tulieni, mambo mazuri yanakuja.
Ishu kubwa ya David Molinga ni uzito. Najaribu kujiuliza, ligi ya Kongo imeisha mwezi wa 5, timu zikaenda AFCON. Baada ya AFCON timu zimerejea, usajili umeendelea na akasajiliwa Yanga kwenye mwezi wa 8 hivi. Kutoka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8 ni miezi mitatu tu hapa. Mchezaji kweli aliyemaliza ligi anaweza kawa na kilo 96?
Inatokea.
Hapana Mkenge.
Inatokea.
Huyo kama anakula kama wewe.
Subiri, no, sio swala
Hapana Mkenge.
Mili ya shukrani.
kula.
Mkenge.
Ndio subiri, subiri niseme Tobi.
Mimi
Mtazame Hazard. Ametoka Chelsea, amejiunga na Real Madrid.
Real.
Ameenda kule ameongezeka uzito. Kuna picha ambazo Hazard akifuata jezi.
uzito ngapi mpaka ngapi Mkenge?
No, ameongezeka kilo. Yaani hata picha ambazo Hazard ukimwona hivi kuna nini?
Mimi nimeongea
Kuna mikunjo unaona kama yangu mikunjo ya ubonge. Kuna kabisa mtu nani kwa kuna program maalum akapewa ya kumpunguza.
Kuku anataka kutoboa tenga.
Ndio acheze.
Mkenge ukipata bahati na
Na kingine cha kuongezea, kuwa kibonge sio tatizo kama unashindwa kucheza. Mimi nakumbusha Ivory Coast walikuwa kuna wana mastrika wawili, Aruna Dindane na mwenzake Drogba. Drogba mpaka anaenda Chelsea ana kilo 100, lakini unaona hiyo kilo 100 yake sio kilo 100 ambayo labda kama Mkenge mwasaba labda tipo tipo tetema, umeelewa? Ni kilo 100 ambazo yani ana movement ndani ya uwanja. Mkumbuke mtu kama Benik Afobe. Kuna stoka kama Benik Afobe. Ni jitu kwanza, jitu la miraba 4, lakini humo ndani linafanya kazi.
Ailton alikuwa kuna Brazil anacheza Bundesliga. Alikuwa Ailton alikuwa anacheza Werder Bremen.
Charles, unasemaje katika hili? Amepata wapi uzito wote huyu? Kweli kamaliza ligi ya Kongo huyu?
Mimi Ahmed naamini inawezekana Molinga amemaliza ligi ya Kongo. Unajua uzito kuongezeka ni rahisi kuliko kupungua. Hiyo principle ya kwanza.
Yani kweli.
Na kwa bahati nzuri nilishawahi kufanya makala na mtu mmoja anaitwa Victor Wanyama. Moja ya vitu ambavyo Wanyama alikuwa yuko makini navyo sana ni swala zima la lishe. Diet. Wanyama alikuwa anahofia kula vitu vya sukari, soda, nini. Yeye hata chai yake alikuwa anaweka, anatumia majani yale ya kijani, green tea, pamoja na anaweka asali badala ya asali ya sukari ya kawaida. Kwa sababu gani? Anaamini uzito, swala la kuongeza uzito. Yaani miezi mitatu Ahmed ni mingi sana. Yaani miezi mitatu kwa mchezaji ambaye ukishindwa control swala la chakula unaweza kujikuta hata ukaongezeka hata kwa kilo 20 au 25. Kwa hiyo inawezekana, mimi naamini kabisa ni kwamba alikuwa na uzito sahihi wakati ligi ya Kongo inamalizika. Lakini kipindi hiki ambacho ilikuwa labda msimu umesimama, mapumziko, labda aina ya lishe ambayo alikuwa anatumia ikamuathiri ndio mpaka akafikia hatua ya kuongezeka vile. Na ndio maana wachezaji wengi ambao wanacheza wa kulipwa
Mara nyingi kipindi kama hiki cha msimu, mapumziko ya msimu, wana avoid sana swala la vyakula hususan vya mafuta, na pamoja na kwamba wanatakiwa kupumzika moja kwa moja, wengi waga wanafanya mazoezi kwa sababu wanaamini kwamba kitendo cha kujiachia kidogo tu tayari inaweza kuletea matatizo.
Pasco, yote kwa yote tumeiona Yanga dhidi ya Pamba na Jumanne hii ni Yanga dhidi ya Toto. Wanajiandaa kwenda kucheza na Zesco. Tunaiona wapi Yanga? Ina mabadiliko ama bado gohe mama gohe?
Dakika yako moja kabla ya kuzungumzia Yanga, wacha nizungumzie timu zangu za ligi daraja la kwanza. Pamba kama wataendelea na namna ambavyo nimewaona, nilibahatika kuona mechi yao moja kwenye kuzurura zurura kwangu kule Mwanza, na hii ni mechi ya pili niliona pia kwenye TV, nilikuwa lazima niangalie kama mkuu nisiye rasmi wa ligi daraja la kwanza. Nikafuatilia na kuangalia kweli mwaka huu na timu kule, nimegundua kwa kweli Pamba imebadilika. Kikosi hiki kama kingecheza na Kagera sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine kabisa kabisa, lakini nimeona mchanganyiko, wamejaribu kuweka wakongwe pamoja na wachezaji vijana kuchanganya ili kuweza kufanya vizuri, na pengine inategemeana ni hofu ya Gwambina imeingia pale, maana wao ndo walikuwa falme kanda ya Ziwa kwa msimu ule, walikuwa wakipambana kidogo na Geita, lakini kutokea kwa Gwambina kidogo kumwashtua, hasa na usajili ambao Gwambina wamefanya, lakini kwa namna ambavyo wamecheza kwa kweli Pamba, namna kikosi chao kilivyo, namna walivyokuwa mipango yao ndani ya uwanja na nini, nadhani mwalimu Muhibu Kanu hawezi kuwa na kazi kubwa sana zaidi ya kutafuta tu kemia, ile chemistry ya timu iweze kucheza vizuri kwa upande wake, alafu timu zingine kule nadhani zitapata tabu sana kwenye ile kundi ambalo ni la kifo. Miaka yote kundi bili najua matatizo yake. Kwa hiyo Pamba kwa kweli inaweza kawa vizuri sana. Tuje kwa timu ya Yanga. Yanga kwenye michezo ya karibuni kidogo haitabiriki kwenye michezo ya ndani na nje. Kwa sababu walienda Moshi wakapoteza 2-2, wakaenda kule wakatoka sare na Gor Mahia, kila mtu akajua bana ndo kwa heri.
AFC Leopards.
AFC. AFC.
Wameenda kule Botswana wameshinda bwana. Yaani hakuna ambaye alitegemea.
Mbona kinyonge, yani eti wameshinda bwana. Sema Yanga imeshinda.
Yanga imeshinda.
Yanga wameshinda.
Yaani wameshinda si kutokana na namna walivyoperform hizi mechi za kwanza. Kwa hiyo kusema kwa sababu eti wametoka draw na Pamba, kwa hiyo watakwenda kufungwa na Zesco, kidogo unaanza mbona walifungwa na Polisi wakafunga Township, kwamba Polisi ni wazuri kuliko Township? Hapana. Kwa wakati mwingine mpira unabadilika, lakini malengo alisema hapa Charles, malengo ya hiyo mechi ni nini? Kuna kitu mwalimu anakitafuta nisichokielewa kwa Zahera, sijui ni mimi tu peke yangu, sijui ni kwa watu wote au baadhi ya watu. Kwa nini Molinga anacheza hizi mechi? Kwa sababu Molinga hachezi mechi ya Zesco.
Yani
Mwenelewa, nilitegemea Balinya kwa sababu amemaliza top scorer Uganda, angekuwa anacheza pale Kirungu. Yani anacheza namba 9 pale mbele. Yeye ndo angekuwa anamaliza ili kutegemewa yeye pamoja na Sadney. Lakini anaanza Molinga ambaye kwenye mechi ya Zesco hatacheza kwa sababu hana kibali. Kwa hiyo kidogo ndo inanipa wasiwasi. Lakini kwa maana ya mchezo kama mchezo, Yanga hawakutaka kutumia nguvu nyingi wasije wakaumia kwa sababu wana mechi kubwa.
Mimi Ahmed naweza kaongeza hapo kwa Molinga aliposema PK. Yes. Kwa maana kwamba naweza nikasema mwalimu Zahera anampa nafasi Molinga, naweza kusema kwa vitu vitatu au vinne. Kwa haraka haraka ni kuweza kumrudishia uwezo wa kucheza, kwa maana kwamba alikuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Tumetoka kuzungumza hayo miezi mitatu, lakini pia ili aweze kucheza, aweze kuwa na match fitness, lazima apate mechi kama hizi za kucheza muda mrefu. Tumeona amemtumia kwenye ligi dakika zote 90, amekuja amemtumia kwenye mechi huu, amekuja kumtumia kwenye mchezo huu dakika zote 90. Kwa hiyo cha kwanza nikasema ni kurudisha match fitness ya mchezaji huyo, lakini pia ni ile program ya kuweza kumpa labda umbile lake kwa kuwa ni kubwa na uzito mkubwa, kuweza kumpa muda mrefu kuweza kucheza, kwa maana kwamba anaweza akaongeza au ikawa sehemu ya kuweza kupunguza weight yake. Lakini pia kitu ambacho nakiona kuweza kumpa uwezo wa kujiamini, kwa sababu tangu amekuja amekuwa watu wakimtegemea, kwa maana kana kwamba
Lakini samani Tobi, samani nikukatize. Hizi mechi ni maalum kwa ajili ya Molinga kupungua au kwa ajili ya Yanga kucheza na Zesco?
Kwa ajili ya Yanga kucheza na Zesco. Lakini wakati huo mwalimu Pasco ana mchezaji ambaye anataka kumtumia kwa maana kwamba Yanga wanaseka Sadney, wanaseka Juma Balinya, wanaseka yule Mzambia Kalengo.
Kalengo.
Mwalimu akaja kumsaini Molinga siku ya mwisho wa usajili, dakika za mwisho.
Na kamkata mtu.
Kwa tafsiri na kamkata mtu na kwa gharama ya mtu alokata. Kwa tafsiri ya haraka haraka, yule ambaye alikuja huenda akawa bora zaidi ya wale watatu waliokuwepo pale.
Yani pointi ni kwamba kilichopo mbele ni nini?
Kilichopo mbele yake Kujiandaa mechi ya Zesco.
ni mechi ya Zesco. Sasa kwa nini anamtumia mtu ambaye hatocheza mechi ya Zesco?
Amewatumia wachezaji unawazungumza wewe, Sadney akacheza, Balinya akacheza, akawapumzisha.
Umeona? Huyu Molinga ndo kamaliza, au unaosema wote wametumika. Baadaye akaja akaingia Kalengo, Balinya kacheza akapumzishwa, Sadne kacheza akapumzishwa. Na baadaye akaja akamuingiza huyu Sadne ambaye akaingia.
Tobi, mantiki iko hapa. Bwana Falcao anacheza namba 9 hizi mechi.
Ndio.
Kuanzia mechi ya ligi kuu mpaka mechi za kirafiki.
Ndio.
Ndio.
Ambapo hiyo namba 9 hatacheza mechi ya Zesco. Na ndo mtu unaomtegemea pale mbele.
Ndio.
Ndo mantiki ya hoja.
Ndio. Ehe. Na mimi narudisha.
Alafu mantiki nyingine, Balinya alikuwa anacheza center akawa top scorer Uganda.
Ndio.
Yanga anacheza pembeni.
Ndio.
Wewe ni top scorer anachezaje tena pembeni?
Kacheza pembeni kuna
Alafu unampanga mtu ambaye hatacheza mechi ya kimataifa ambayo inakukabili.
Pascal, PK.
Au inawezekana hii ni program maalum ya Molinga kupungua.
Mimi nakubali hilo la kwanza. Nakubali.
Ah, unakubali?
Hilo mimi nakubali. Na nimesema, lakini pia kuna
Basi
sio umesikia mimi ninachosema?
Mechi za kanda ya Ziwa ni maalum kwa Molinga kupungua.
Hiyo umesema wewe. Hiyo umesema wewe. Hiyo umesema wewe.
Hebu tuwageukie ya Azam FC na wenyewe wanaendelea na mazoezi yao kujiandaa na mechi yao ya kombe la shirikisho dhidi ya Triangle FC. Na kwenye mechi zao hizo Azam wamecheza mechi dhidi ya Pan African, lakini pia mechi dhidi ya Friends Rangers. Kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Pan African, Azam FC ikibuka na ushindi wa magoli 4-0. Chirwa Obley akifunga magoli 3 kwa maana ya hat-trick, ni magoli 4-1. Tuanze na Chirwa. Chaz. Amewaka ama Pan Africa ndo Pan Africa?
Japo akaja kabidhiwa mpira.
Ni Chirwa sijawahi kuwa na shaka na uwezo wake. Kufunga hapo sio kwamba eti kwa sababu alikuwa na Pan Africa au vipi. Chirwa ni mchezaji mzuri ambaye ameprove akiwa katika mashindano ya aina yote, mashindano ya kimataifa tumeona akicheza, akifunga wakati kipindi wakati yuko Young Africans na hata wakati yuko na kikosi cha Azam tumeona pia amecheza katika ligi ya ndani, mchezaji ambaye ameprove ubora wake. Kwa hiyo kimsingi mimi ninachofurahi ni kuona Chirwa, yani unajua shida kubwa ya Chirwa mara nyingi inakuwa ni kuscore. Yani anaweza akapata nafasi nzuri ndani ya box hata tano akaja kufunga moja au akatumia nguvu kubwa kufunga.
Sema ile goli bwana, yule kipa sio kwenda wapi.
Kwa hiyo binafsi mimi ninachoamini ni kwamba Azam inamrudisha Chirwa tu katika ubora wake. Sio kwamba yani wanasema class is permanent, form is temporary. Hakuwa tu kwenye form pengine, lakini Chirwa ni mchezaji wa daraja la juu ambaye atawasaidia Azam kama
Huyu beki atafute chakula huyu.
Beki huyu kaenda kufanyaje pale? Kaenda kukaba au kaenda kufanyaje?
Unajua hiki kilichokifanya Chirwa hapa. Tulikiona alikifanya Ilulu kwa Terminator.
Terminator Nakumbuka goli lilofungwa.
Kama unakumbuka. Goli ambalo lilienda kuamua mechi.
Msimzungumzie Haruna Shamte tu. Mechi na Simba ngao
Yuko Mushidi. Hata kwa mechi ya 1-1.
Ni huyu Chirwa ambaye alimchukua Juuko Murshid.
1-1.
Umeona ni huyu Chirwa ambaye alimchukua.
Lakini pale ngoja pale kasukuma au push lile.
Bwana. Yule beki asingeweza kumtoa Chirwa pale.
Alikuwa mna namna anaweza kumtoa.
Yaani pale hawezi kumtoa Chirwa pale.
Wewe kwanza ushawahi kwenda Azam kuona mazoezi ya Chirwa?
Sijawahi kwenda.
Kuna vyuma viko pale. Yeye mwanaume ukiona unamuona. Kwa hiyo unakuta yale makonga labda akikupa hivi, wewe unahangaika nalo shehe.
Lakini Ahmed, twende mbele turudi nyuma. Kiukweli unapomzungumzia Chirwa, moja ya silaha yake ni fitness ambayo alikuwa nayo na ameweza kuonyesha katika mchezo huu. Lakini sio hapa tu, wenzangu wametoka kwa kutoa mifano ya mechi ambayo wameweza kuzionyesha. Mimi ambacho nakiona. Sijajua mwalimu Etienne ameona nini kwa Chirwa. Sijui, mimi binafsi nafikiri mchezaji ambaye anastahili kuanza kwenye mechi nyingi. Sijajua kwenye mechi zingine huwa anafikiria vipi kumwanzisha, kuto kumwanzisha, lakini nafikiria akianza akicheza na Richard Jodi ambaye akasema kwa sasa hivi amebadilisha sura ya safu ya ushambuliaji ya Azam. Jodi pamoja na Chirwa tunaweza tukawazungumza kama moja ya pacha hatari sana msimu huu kwenye mechi za ligi hata michuano mingine ambayo atacheza.
Namuona Ngoma kama anapotea Chaza. Kwenye mechi ya Friends ile alishinda goli moja, lakini lilikuwa ni la kokota sana. Mechi hii nadhani hakucheza. Ngoma si yule ambaye tunajua Donald Ndombo Ngoma.
Of course nimegundua hata nilimtazama vizuri Ngoma katika mechi dhidi ya Fasil Kenema. Anaonekana uzito umeongezeka na yupo katika struggling ya kurudi katika weight ya kawaida. Kwa hiyo hii ni moja changamoto ambayo benchi la ufundi la Azam lina kazi kubwa ya kuifanya, kumrudisha Ngoma katika uzito wake wa kawaida na kumuongezea kasi, kwa sababu pia amepungua kasi yake ambayo tulikuwa tumemzoea yule Ngoma wa zamani. Kwa hiyo nikubaliane na wewe kweli Ngoma sasa hivi ame drop, na si kama ni mchezaji mbaya, ila ame drop ile fomu yake, na nadhani benchi la ufundi la Azam linafahamu hilo, na ndio maana alimpi nafasi kubwa Linataka kumjenga taratibu kwa sababu alikuwa na majeruhi ya muda mrefu. Nadhani ndio maana linampa dakika taratibu ili aweze kuregain fomu yake ili baadaye aje kuwa ni mchezaji kuwa mmoja wa wachezaji
Ili ni goli la Kipagwile, lakini hebu tulione mwanzo wake. Tangu wameanza kuposesi mpira Azam, hawakugusa mpira vijana wa Friends Rangers. Yani Pasco, vijana wako hawa wa ligi daraja la kwanza, lakini hofu yangu ni kwamba Azam wanaweza wakajiridhisha na pasi ambazo wamepiga hapa wakaona wako vizuri, kumbe hao ni Friends Rangers na wanakwenda kucheza na Triangle FC ya Malawi.
Friends Rangers hajawahi kuwa na mchezaji mbovu kwanza, hilo lazima lieleweke. Katika timu ambazo zina wa vijana wanaojua mpira ni vijana wa Heri Mzozo. Huwa hachukui mtu wa hivi hivi, lazima mpira huo unaujua. Yani lazima uwe mtu wa mpira ndio unaweza kukaa kwenye hii timu. Ni chama ambalo watu wote wa Dar es Salaam wanalifahamu. Tanzania nzima wanajua kwamba pale Friends huwa wanaenda watu ambao mpira wanaujua. Pale huwa waangalie umri, una miaka 15 au una 36. Alimradi mpira unauweza pale unazima. Kwa ni timu nzuri na kama unajua imetoka kwenye michuano ya ndondo wakaenda wakacheza beach soka mpaka nusu finali. Yani wenyewe popote alimradi kuna mpira wenyewe wanacheza. Ndio hapa tu kanuni zenu kwamba inatakiwa uchezeje, wenyewe wanacheza. Na sasa wamejiandaa.
Ili hapa ndo goli la Ngoma nilosema ni goli la kuokota fulani hivi. Si juhudi binafsi. Ingawa unaweza kumsifu kwa kujiposition sehemu nzuri.
Ngoma nitamzungumzia, lakini kwa upande wa Friends hawa, our Friends kwa namna wanavyocheza kwa kweli msimu huu kuna shughuli. Kwa kweli kuna shughuli kwa sababu timu nyingi zimejipanga sana. Za ligi daraja la kwanza kwa kweli zimekaa sawa sawa, zimejipanga, zimesajili, zimejiandaa. Kwa kuna vitu vingi hapo ambavyo ni vya kufanya kwa Friends. Najua Heri Mzozo anajua, anafahamu kila kitu na harakati zake. Hata hii mechi unaona ni harakati za Mzozo kuhakikisha kwamba timu yake inacheza michezo mingi ili kujiweka fiti, kwa sababu ligi ya msimu huu ina upinzani mkubwa sana. Unajua mpira saa nyingine sometimes inaingiliana na siasa. Kwa hiyo inabidi msimu huu wagangamale kweli kweli ili angalau waweze.
Wapo kundi moja na maji maji hapo.
Mkenge,
Kwa hiyo inabidi. Lakini kwa Ngoma, nimalizie kwa Ngoma.
Ndio.
Kwa goli lake hili. Mimi nikikutana na Ngoma kwa sababu huwa naongea naye japo si rafiki yangu sana kama Bruce Kango au mchezaji mwingine. Ajipime kwa kumwangalia Olunga ambaye alicheza naye Afrika Mashariki na Kati hapa Dar es Salaam. Katika wachezaji ambao alifanya vizuri kwa haraka haraka kuambia kati ya Olunga na Ngoma unashindwa umchague nani. Unaweza kuwa ukamchukua Olunga lakini ukasema hata Ngoma mzuri. Yani ulikuwa mtu unakaa kati kwa kati. Sasa muangalie Olunga alienda wapi na yeye yuko wapi.
Na mtu mwingine wa kumuongezea katika hicho kitu katika michuano, Malimi Busungu.
Yaani hapo ilikuwa halisi ya walevi wawili.
Mmoja akaenda kanisani,
mmoja akaenda kanisani. Katubu.
Mkenge, namuona Richard Jodi akiwa ni nyota mpya wa Azam FC, nyota mpya wa Chamazi.
Yeah. Kwanza kuna clip yake moja ilikuwa inatembea, anadana mpira. Mimi sijaona vitu vile siku nyingi katika mpira wetu.
Lakini watu wanasema ni vitu vya kawaida tu danadana.
So kawaida. Yani ukiwatafuta wachezaji wa namna ile, unawahesabu. Tena unaweza hata kwa mkono hapa.
Usijae.
Na usijae. Simba unaweza kumtaja Chama, Mapinduzi.
ndio alifanya kwa Mapinduzi.
Labda timu nyingine nani anaweza kumpata. Unaona? Tunakwama
Hashim Manyanya wana Mungu.
Umeona Hashim Manyanya. Labda na Paulo mwenyewe, lakini sasa Paulo position anayocheza. Sababu sasa hivi Paulo ya center back.
Ngalema anazungumzia.
No, Paulo Maona.
Paulo Maona.
Kwa hiyo unakuta hauwezi kuvipata vitu. Kwa hiyo Jodi
aliyemrudisha Paulo Maona center back ndo ambaye.
Na mimi nakumbuka wakati Azam na Fasili Kenema, mechi ya kwanza kabisa ya Ethiopia. Tulikuwepo kwa dakika 90 hapa. Wewe ukasema huyu mchezaji tunamuonaje? Mimi nikasema huyu mchezaji mimi niko the way nilivyomuona aliweza dakika chache katika mchezo huu. Etienne ama benchi la ufundi la Azam lilipaswa kumpa dakika nyingi, lakini nadhani kutokea pale mpaka yani katika mechi za ligi hadi mechi ya marudiano amekuwa ni mchezaji anayeanza kikosi cha kwanza na tunaona jinsi anavyopambana kiwanjani.
Haya, kuna ziada nataka tufunge siku.
Safi, safi, imekaa vizuri.
Ziada hakuna. Bana, tumefikia tamati namna hiyo kwenye dakika 90, kwa maana ya umesikia kile ambacho tumejadili mwanzo mpaka mwisho, na hii inanipa fursa ya kuaga
wawakilishi wa taifa, maana tumevaa jezi ya taifa leo.
Jezi ya taifa hii. Jezi ya taifa hii.
Nilikuwa na Tobias Sebastian, lakini pia Abdullah Mkeyenge, unaweza kumuita Molinga,
David Ndama.
Wanalingana kilo, Charles Abel pamoja na Pasco Kabombe ama Pascal Kabombe. Mimi naitwa Ahmed Ali, hadi Jumatatu ijayo, kwa heri.